Mtazamo wa kibinadamu wa ubinadamu.
Yaani anataka kuonyesha kwamba pale ya ni mawazo au yaliyotokea kwa mtu mmoja pale alitoa mawazo kutokana na mtazamo katika hali ya binadamu, anaeleza, anataka aelezee hapo.
Sasa watano kati yenu sasa mtasoma mojawapo ya taarifa zifuatazo. Mtu wa kwanza anasema wa kwanza, wa pili anasema wa pili na kadhalika. Umeelewa? Okay. Karibu.
Soma, tasoma pale.
Wanadamu wana msingi unaojenga.
Wa pili,
Watu hujitahidi kuamua maisha yao wenyewe, kuwapa maana na malengo, kujitegemea.
endelea watatu.
Watatu. Watu wote ni sawa na
Na wana haki sawa.
wana haki sawa.
Ni mdogo, samahani.
Utu.
Utu wa
Utu wa binadamu ni sawa asiyeweza kuguswa.
Asante.
Mwanadamu ni kitengo cha jumla: mwili, nafsi na roho.
Maliza.
Tayari? Sawa sawa. The last one.
Yes, you can read.
Wanadamu wanaishi katika eneo la mvutano, uhuru, kutegemeana.
Asante. Na sasa watu wengine watano kila moja alisoma sentensi. Sentensi ambazo ziko kwenye slide hapa. Labda wewe? Labda unaweza
Mtoto wangu ana msingi wa kujenga.
Asante. Mary?
Mtoto wangu anataka kuchukua udhibiti wa maisha yake mwenyewe. Yape maana ya maisha na fafanua malengo yako mwenyewe.
Asante. Karibu.
Mtoto wangu ni sawa na ana haki sawa na watu wengine. Utu wa mtoto wangu hauvunjwi.
Asante.
Mtoto wangu ni mzima wa mwili na nafsi na roho.
Eh.
Mtoto wangu anaishi katika eneo la mvutano kati ya uhuru na kutegemea.
Asante. Mtoto wako ana uwezo. Mtoto wako ni wa thamani. Mtoto wako ni wazuri. Mtoto wako anaweza kujifunza. Mtoto wako anaweza kuamua mwenyewe. Na hii ni humanistic theory. Kabisa. Only short.
Yeah.
Sasa Eliudi au mti?
Mti.
Mti.
Oh. Saa ngapi unasomesha huko? Mimi nafikiri nifanye mimi kidogo hapo, kwa sababu nilikuwa tunajenga tu, bado sijafundisha. Na basi mimi so yes.
Sababu za ulemavu.
Kwa nini ameona ulemavu? Sababu mojawapo ambazo tunatakiwa tuzingatie, kwa kawaida hizi sababu tunatofautisha katika mazingira yafuatayo. Ni ulemavu unaweza kusababishwa kabla ya mtoto hajazaliwa katika ujauzito. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito anaweza mtoto akapata ulemavu. Sababu nyingine ya pili inaweza kusababisha mtoto awe na ulemavu ni wakati wa kujifungua. Tunasema difficult labor. Wakati anajifungua, ama daktari na manesi wanapotaka kumuokoa mama au na mtoto, inaweza ikatokea. Sasa hapo tunataka kujua kwamba je, amerogwa au nini? Umeona? Inaweza ikatokea kipindi cha kujifungua mtoto akapata shida. Wakati mwingine unaona madaktari au manesi wanamvuta wanapotaka kumuokoa, wanakuwa wamefanya nini? Wamedamage, wameharibu ubongo ndani au wametikisa ubongo. Kwa hiyo unajikuta mtoto yule amezaliwa na shida. Kwa hiyo wakati mwingine unaona hata anapozaliwa madaktari na manesi wanajua, wanaandikaga, wanasema amescore, yani amefika kisha marks ngapi. Akipata 5 5 wanajua huyu tayari amepata mtoto ana akili. Ana wenyewe wanafahamu kwamba huyu mtoto atakuwa na akili, mtoto huyu hakuna. Kwani kila akilia tu kulia pale anapozaliwa ni max, akikojoa ni max. Kuna vitu ambavyo wanaangalia. Akichelewa wanaandika kwamba amechelewa, amepunguza kitu fulani. Utaona wanapepelea, wanafanya nini. Kwa hiyo ni changamoto inaweza ikatokea wakati wa kujifungua. Pia changamoto ya kupata mtoto mwenye ulemavu inaweza ikawa imesababishwa baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Anaweza kawa amezaliwa mtoto vizuri mzima kabisa, lakini ikatokea changamoto katika kukua kwake. Wakati mwingine wazazi mnamchapa mtoto kibao, unashangaa umemchapa tayari umeharibu ubongo ndani. Unaanza kusema nini, mbona alizaliwa yuko vizuri, ameendelea. Wakati mwingine mtoto anapocheza lazima uangalie, wakati anaweza kaa akadondoka, akajigonga, akafanya nini, kunakuwa na changamoto nyingi pale katika ukuaji. Wakati mwingine anajibamiza, inakuwa ni shida. Wakati mwingine wakati anaendelea kukua, inaweza kawa mtoto ameugua sana, akapata shida ya maendeleo katika ukuaji wake. Kabla ya mtoto hajazaliwa katika ujauzito, pale kisu inaonyesha pale. Hili linakuwa ni tatizo, inawezekana mle ndani inaweza kuwa ni tatizo la chromosome au chembe uzi ndani, tunaita kama trisomy 21 ambayo Prader-Willi syndrome au Cri-du-Chat syndrome. Yaani hii ni maneno ya kitaalamu. Yaani inawezekana zile chembe chembe zile zimepungua katika, hazija balance. Kwa hiyo unashangaa mtoto anazaliwa anakuwa na shida. Inawezekana ikawa ni shida ya kimetabolic, yaani katika ujauzito mama anapata shida ya kisukari. Kwa hiyo wakati mwingine mama amepata shida ya kisukari, inawezekana ikawa ni shida. Au anapata maambukizi, kwa mfano malaria, Zika, degedege au surua, rubela katika mabano, kaswende. Kwa mfano mtoto mama amepata shida hiyo, kaswende, amepata mgonjwa, mtoto anapata maambukizi. Kwa hiyo inakuja na kusababishia mambo mengine.
Wakati mwingine mama ametumia vitu vyenye sumu wakati mjamzito, ametumia vitu vyenye sumu na kwa mfano ametumia kilevi, pombe, dawa za kulevya na kuvuta sigara. Wakati mjamzito mama anapenda kutumia pombe, anatumia mbege, anatumia nini, unapika huku pombe aina gani? Wangapi wakati mjamzito ulipenda sana kunywa pombe? Sema uwe wazi kwamba nilikuwa napenda sana mimba ilinipelekea kunywa sana pombe. Jamani, wangapi hawajawahi kunywa pombe? Ulanzi huku mnakunywaga ulanzi eh? Si wapo wengine anakuwa na hamu, napenda pombe ka harufu kale akiwa mjamzito napenda kale ka pombe, si ndio?
Mm.
Eh, wengine wanakulaga mimawe, miudongo. Sasa na inatakiwa mwambie mtu wa mama mjamzito asitumie kilevi chochote, hasa kipindi kile cha ujauzito, na inakuwa ni shida, maana kama ametumia vitu vyenye sumu hapa wakati wa kujifungua. Wakati mtoto hajazaliwa ndio vitu kama hivyo, mama anatumia vitu vya pombe, ametumia vitu vikali, vinaweza kuleta, inaweza ikawa sababu ya kuleta ulemavu. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha ulemavu ni utapiamlo wakati wa ujauzito. Ndio maana tunasema tunashauri wa mama aende kliniki wapate ushauri kwa wataalamu namna ya kula wakati mjamzito, ili kulisha mtoto anapozaliwa azaliwe mtoto bora, mtoto mwenye afya nzuri. Wakati mwingine ni mionzi mbalimbali. Ona, mionzi mbalimbali wakati mjamzito tunatakiwa kuona unatumia mionzi aina gani. Wakati unaenda hospitalini kuchukua mionzi au mionzi mbalimbali inaweza ikaleta shida hiyo. Na ndio maana hata kwa mfano unaenda dental clinic kwenye matibabu ya meno, wanaulizaga una ujauzito wa miezi mingapi kipindi kile. Kwa hiyo kuna muda fulani wakifanya matibabu ya meno unaweza ukamsababisha mtoto apate damage kwa sababu ya nini, ana dawa zile anazotumia ganzi na nini. Kwa hiyo utaona anakuambia kuna kipindi ambacho utaona daktari anakupa tu dawa, hawezi kung'oa jino. Shida nyingine inawezekana kwa katika shida katika ubongo, kwa mfano kifafa, hydrocephalus, kichwa kikubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana akapata shida kwenye ubongo wakati bado mtoto yuko tumboni, akapata kifafa kule, alafu akapata hydrocephalus, yani kichwa kiwa na maji mengi, kichwa kikubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni tatizo ya wakati wa kujifungua kama tulivyosema perinatal. Wakati wa kujifungua inawezekana mtoto ikasababisha akapata shida, mfano kuzaliwa kabla ya wakati, pre birth njiti. Kwa hiyo inawezekana akapata changamoto katika ukuaji wake akapata shida. Kwa mfano pia kuna mambo ya matatizo ya wakati wa kujifungua, kwa mfano hemorrhage, ubongo kuvuja damu, kuumizwa wakati madaktari wanamsaidia mama kujifungua. Kwa hiyo kama imetoka damu nyingi na nini, wakati mwingine mtoto huwa anameza maji yale, si ndio? Kwa hiyo sio vizuri kameza yale maji, meza damu zile, inakuwa shida.
Lakini wakati mwingine kama mama amekeketwa, kovu linabana, mtoto hawezi kutoka kwa urahisi. Pia umri wa mama ukiwa mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine kama mama, ndio maana wanasisitiza tunaenda kupambana kukemea vitendo vya ukeketaji. Sijui kama huko walikuwa wanakeketa. Inawezekana walikuwa wanakeketa kwa siri, hatujui. Maana mikoa ya kaskazini kule wanafanya sana hii ukeketaji. Lakini ndio maana kumekuwa na elimu, wanaendelea kuzuia na kupinga vitendo vya ukeketaji. Na wakati mwingine tunashauri kwamba mtu asiolewe mimba za utotoni. Sasa ameolewa na bado umri wake haujafika wa kubeba majukumu, na kwa sababu hata via vya uzazi havijakomaa vizuri, lakini amebeba mimba, lakini inaweza kusababisha kwamba apate mtoto mwenye changamoto ya ulemavu. Na maana hapo tunaona kwamba kuna uchawi umetokea au ulikuwa unataka uuze duka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnaamini kwamba kuna watu ambao wana nani? Wanatengeneza kwamba watoto watokee ili wawe matajiri. Nyinyi sasa mnasemaje? Kuna watu wanaweka mtoto awe tajiri kweli, mtoto wake amemzaa, alikuwa anamtafuta mtoto, alafu ndo amemweka yani awe anatoa udende ule. Alafu zile mali akipata zinakuwa sana. Wewe unaamini hivyo? Jamani, tuwe tunaongea maana sisi ndio wahanga, si ndio?
Hamna.
Hamna nini, mimi sijawaelewa. Wewe unasemaje? Maana huko kwenye jamii wanasema kama mmesema nyinyi wenyewe kwamba huyo anakwenda ametafuta utajiri au ameshindwa kuwa tajiri lakini amekosa masharti. Sasa kama wewe umepata shida hiyo na unaamini kwamba kweli mtu akiwa kwenye jamii huku akiwa tajiri amefanya vile, kwamba inaweza ikatokea kuna watu wanafanya hivyo ili wapate utajiri. Karibu.
Hapana,
Ila nini mtazamo
wapo lakini ni wachache sana,
wapo? Kumbe naamini wapo.
ila sio sana, lakini wapo.
Wapo. Kwa hiyo na wewe kumbe kupata mtoto ulifanya wewe hivyo. Miongoni mwao walio wapo ni wewe, si ndio?
Hawapo kama hivi.
Tuambie dada hapa vizuri.
Hawapo kama hivi.
Unajua ukiamini kwamba wapo wanaotengeneza vile, mtuambie inakuwaje kuwaje ili waweze kuwa tajiri. Kama wapo manake miongoni na wewe uliyepata vile. Karibu.
Tunasikia lakini uhakika haupo kwa sababu hatujaona kinachofanyika.
Mnasikia?
Tunasikia, uhakika haupo.
Uhakika haupo. Ndio maana wamesikia na wewe ulipopata vile, hawana uhakika kwamba ulifanya nini ili upate mtoto wa namna hiyo. Ila wanasikia kwamba yule mtu amepata watoto hao watatu wenye ulemavu, alikuwa anatafuta utajiri kama walivyosikia, ila uhakika hawana kwamba kweli ulikuwa unatafuta utajiri. Umeona tulivyokosea? Tunakimbilia kuhukumu. Mtu anatafuta mali, anatafuta ili apate wale na watoto wake, anajikuta amepata mtoto mwenye ulemavu. Lakini hapa ndio tunaona ni vitu gani vinavyosababisha hivi vyote. Inawezekana ikawa sababu. Jambo lingine linaweza kusababisha ukosefu wa oksijeni. Wakati anajifungua anawezekana mtoto alikosa hewa nzuri, oksijeni, akawa imekosa kupata vinavyotakiwa, ikasababisha akapata shida kwenye ubongo, ikamletea ulemavu. Umeona hapo? Jambo la tatu, Baada ya mtoto kuzaliwa, inawezekana kwa machafuko ya kimetabolic, unakuwa mtoto anapata mchafuko kwenye mwili, mfumo ule, na ikawa ni ikasababisha pia shida ya ulemavu. Jambo lingine, ukosefu wa chakula bora, vitamin, protein, kwa mfano anapata kwashiorkor au marasmus, anapata utapiamlo. Wakati anakuwa, namna gani umetengeneza ile program au mpango lishe kwa ajili ya mtoto, unamlisheje mtoto wako? Au kila siku unamlisha ugali ugali na viazi viazi, ndizi, vyakula vya aina moja, umemlisha vyakula vya wanga tu, umeona? Inaweza anapo katika ukuaji wake, ndio maana sema alizaliwa mtoto vizuri, lakini baadaye hali inaweza kusababisha ulemavu. Jambo lingine inawezekana ni maambukizi mbalimbali au homa ya uti wa mgongo au malaria. Kwa mfano kama amepata homa kali sana, inaweza ikamletea shida akapata ulemavu fulani au kutosikia, ulemavu wa aina mbalimbali. Jambo lingine, uwiano wa makundi ya damu ya wazazi. Hii ni tatizo, rhesus factor. Kwa hiyo na hii hapa ni hatari wakati makundi ya damu yanapokuwa mmeoana hamjui. Wangapi walipokuwa naoana na mlienda kupima kabla hapo, mpata mchumba, mmepata sijui nani, kwamba tukapime kwanza tujue makundi yetu ya damu. Ndio hapo unaweza ukashangaa unapata mtoto anapata ulemavu, au unapata mtoto mimba inatoka, unapata na mimba inatoka, watasema umerogwa, si ndio? Nini? Kwa sababu makundi ya damu zile ya, lakini tunashukuru sasa hivi wataalamu wakijua hivyo, wakipima, wanaweza kuna sindano wanachoma ambazo kurekebisha mfumo ule wa damu ili ziweze kuwiana. Yaani magrupu yale ya damu kama ya sabiana, unajikuta ukapata mtoto mwenye ulemavu au ikawa shida. Pia ugonjwa wa homa ya manjano. Ugonjwa wa homa ya manjano kama inakithiri sana, inasababisha kwamba uweze kupata mtoto mwenye ulemavu kama hajatibiwa mapema. Pia ukosefu wa oksijeni hapo baada ya kuzaliwa, kama anakosa oksijeni nzuri, inaweza kumletea tatizo la ulemavu. Pia jeraha katika ubongo, kwa mfano kama nilivyosema, anapata ajali au tabia ya wazazi au watu wengine kupiga watoto au watu. Kwa hiyo wewe unapiga, wangapi wamewahi kuchapa watoto? Karibu. Mnachapa? Mnapiga kofi. Ndio hivyo, kama una tabia watu wazazi wanapiga watoto, na wakati mwingine unaweza akawa amepata ajali, amedondoka, wewe usijue, au wakati katika ukuaji wake umembeba mtoto amedondoka au amefanya nini, kumbe ameumiza ubongo. Kwa hiyo unajikuta maendeleo ya mtoto yanakuwa baadaye amekwama. Unajiuliza mbona amezaliwa yuko vizuri, ana afya safi, lakini katika ukuaji wake hujui kwamba aliumia saa ngapi. Tayari ameharibu ubongo, unashangaa kuna vitu fulani vinapungua. Unaona? Kama wale wenye watoto wazima mnatandika wakiwauzi, muone mnavyotandika. Baadaye unaenda darasani unaona haelewi, anakuwa slow learner, yani anajifunza kwa kazi sana. Yani kwa mwalimu anamfundisha Lakini kama haelewi hivi, kumbe ulimzaba kichwa tayari ubongo umetindika, darasani hakuna kitu. Jamaa tusimame. Haya, moja, ukisema moja unasema, ukisema mbili, ukisema tatu, ukisema nne. Haya, moja, moja, hivi, moja, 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 mbili, mbili, hivi, mbili, mbili, moja, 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 mbili, tatu. Ona wewe umekosea, mtakuja mbele adhabu yenu kuamrisha wenzenu. Moja, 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 mbili, mbili. Ona umepiga mara nne. Mbili, mbili, tatu. Mmekosea tena nyinyi wenyewe hapa. Mmekosea tena. Tatu. Mmekosea. Pita mbele kuamrisha wengine. Nne. Hapa wote mmekosea. Haya, tukae. Kwa hiyo tumeona hizo sababu, mojawapo ukosefu wa ni baada ya kuzaliwa. Tumeona hapa, tumeona baada ya mtoto kuzaliwa. Pia tumeona wazazi wengine kupiga watoto. Pia jambo lingine ni saratani ya kichwa au bongo. Kama mtoto amepata saratani ya kichwa au bongo, inaweza kumsababishia ulemavu. Pia jambo lingine ukosefu na tatizo la chanjo. Wakati mwingine wazazi wapeleki mtoto chanjo kwa wakati. Anaweza kupata mtoto apata polio, inaweza kusababisha kupata ulemavu. Ndio maana nahimiza sana muende kliniki mkachome sindano kwa ajili ya au kupata chanjo kwa ajili ya mtoto kuzuia tatizo hiyo. Ya tatizo lingine ni matatizo ya homoni. Tatizo la homoni pia linaweza likasababisha kama tulivyosema zile trisomy 21 zile ikawa ni shida, chembe chembe zile hai kama zimeongezeka au zimepungua inakuwa ni shida. Tatizo lingine matatizo ya ubongo, kwa mfano kifafa, hydrocephalus, ama anapata kifafa mtoto inaweza kumpelekea ulemavu pia, au hydrocephalus, yani ana kichwa kikua kikubwa, maanake maji yanakuwa mengi kwenye ubongo, kwenye kichwa, inaweza kumsababishia ulemavu. Yeah. Okay. Kwa hiyo mambo ya msingi sana, mtu kutumia pombe, dawa ganzi kwa kiwango kikubwa na kwa muda mrefu, nayo inaweza kumpelekea ulemavu. Jambo la kuzingatia pia mwisho, mara nyingi sababu hazijulikani. Mara nyingi sababu haijulikani.
Kuna mambo yanayosababisha kuongeza au kushawishi au kuathiri hali ya watu wenye ulemavu. Hii inatokana na utamaduni au asili ya jamii. Waathirika wanapoishi wao wanashiriki kuchangia nguvu ya ulemavu pia. Kwa hiyo hii hapa tutajadili baadaye. Kwa hiyo tunaona kwamba haya ndio tumeona kwa muda huu, sababu ambazo zinachangia kwamba wewe pengine ulikuwa unafikiri au umerogwa au nini imetokea na inaweza ikasababisha hiyo, lakini sababu kamili haijulikani. Wanatafiti wanaendelea kuona, lakini hivyo vinaweza kuwa visababishi, na kama ametumia matumizi ya pombe na dawa mabaya inasababisha. Na hii kama kule Ludewa kuna manesi anakutanaga na mambo ya ajabu, wanasema anywe mama mjamzito anakuja anakunywa madawa, anajua sijui wachawi wamemfunga mtoto, wanakunywa madawa, wanakuta wanapoenda kufungua mle ndani huku kote kumeungua kweusi, dawa aliyopiga mpigilia ili sijui wachawi wasifunge zile kamba, ili anapojifungua jifungue kwa urahisi zaidi. Si hata huko anafanyaga hivi? Wapo huwa mnakunywa dawa zile eti? Huko hakuna eti? Wapo wanakunywa dawa ili wajifungue vizuri. Wanaamini ni wanaamini wamerogwa. Kuna kamba zimefungwa. Wakati mwingine ni kodi. Mimi kamba ni kodi ile mtoto anapocheza inakuwa mnasema ni uchawi waliofunga, si ndio? Sasa unaona inakata kamba, inakata zile kodi, akikata atakuleje mtoto sasa? Sasa changamoto. Wanakunywa madawa makali na huku tayari mtoto anatoka, ametoka mweusi, yani yale madawa sio ameenda kufanya kitu gani. Mimi mke wangu nesi na mimi mwenyewe nimefanya kazi hospitalini, nafahamu mambo ambayo anafahamu. Kwa hiyo anakutana na mambo ya ajabu ambayo yanatokea kwenye jamii. Hayo yanaweza kusababisha nini? Ulemavu. Asante sana kwa awamu hii, tuishie hapo, tutaendelea tena. Nikaribishe mzee mwingine. Jamani, tuchangamke tena. Asanteni sana.
Mnaonaje masomo aliyotoa mwalimu? Yako vizuri? Basi tumpongeze mwalimu kwa mazito matatu. Asante sana mwalimu, ubarikiwe kwa masomo haya tuliyoweza kujifunza. Naamini kila mtu atazingatia, atakaporudi nyumbani atakwenda kuyatendea kazi na kuwaelekeza watu wengine ambao labda ni majirani na watu wengine ambao hawajajifunza. Nashukuru sana. Basi nimkaribishe mwalimu mwingine tena aendelee kutufundisha somo lingine. Karibu sana.
Sijui kama kuna projekta
Habari za muda huu jamani. Hongereni kwa darasa lilikuwa linaendelea. Tunaweza tukasimama kidogo pia tujijosheti kwa dakika chache. Najua saizi kwa mida hii hakuna namna, tutapita pamoja kwenye somo la ujasiriamali. Lakini kulingana na changamoto tunazokuwa tunazipitia.
jina fahamu.
Okay. Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwitishilwa Kalengo, lakini jina la kifupi unaweza ukaniita Mwiti. Mwitishilwa Kalengo au Mwiti. Taaluma yangu mimi ni mhasibu. Kwa leo tutakwenda kujifunza Kidogo nani kuhusiana na ujasiriamali. Ninajua kwenye mazingira ambayo mnapitia, kuna mjumbe nilikuwa namsikia hapa alikuwa anasema kwamba yani unajikuta yani unapokuwa na mtoto mwenye mahitaji maalum, kuna namna ambavyo hata kiuchumi unakuwa unashuka. Na ni kweli, kwa sababu unakuwa maybe unatumia muda mwingi kukaa na yule mtoto ambaye unamsaidia au kijana au binti unayemsaidia. Lakini bado kitu ambacho tunatakiwa kujua, najua mambo mengi tayari wameshafundisha wenzangu hapa waliopita, kwamba tunatakiwa kuwa na dhana ambayo ni chanya, kwa hasa tunapokuwa na watoto wa namna hiyo kwenye mazingira yetu, kwamba tunatakiwa kuwa na dhana chanya kwamba sasa nitafanyaje, siwezi kutoka, sasa nitafanyaje? Kwenye Mithali anasema hivi, mtanisamee kutumia huu msemo, lakini nataka tu nikuweka kwa namna fulani hivi kwamba kuna mtu ambaye anakosa mahitaji yake maalum, anashindwa kutoka nje, anasema nje kuna simba. Bwana Yesu asifiwe.
Sema njia panda na simba.
Mtu anatoka anaogopa kutoka nje, anasema nje kuna simba. Nimejaribu kuna nivo kwamba kuna namna ambavyo mazingira yale ulionayo yanaweza kukufanya wewe ukakaa ukatulia, yani ukakata tamaa, ukafunga madirisha yako ya nje haya ya ndani na ya nje, ukasema sitaki kusikia kitu chochote, sitaki kufanya nini na nini, lakini utakufa njaa ukikaa ndani. Tuna mfano pia kwa nani kitabu cha Wafalme, wale wakoma, si ndio? Wale wakoma walikuwa wana njaa, lakini katika ile njaa waliokuwa nayo wakasema tukikaa hapa hapa tutakufa na njaa, lakini tukienda kwenye ile kambi ya Washami na penye tutakufa. Kwa hiyo wakafanya maamuzi magumu kwamba kufa kutakuwa ni kule kule, whether ni kufa kwa njaa au kufa kwa nini, kwa kupigwa na nini, na Washami. Kwa hiyo wenyewe wakachukua hatua kwa imani, wakaamua kwenda kwenye kambi ya Washami, kwenye kambi ambayo wale watu ambao walikuwa na nafasi, ambao walikuwa wanajiweza, hawakuweza kwenda. Na ndiko kulikuwa na chakula, Israeli nzima ilikuwa hakuna chakula. Lakini walivyochukua ile hatua, Mungu akaangalia ile hatua waliochukua ya imani, Mungu akafanya kwa namna nyingine. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi nazungumzia somo la ujasiriamali, lakini sasa tuangalie na kwa namna ambavyo sisi wenyewe kama tunaotumika sasa ndo tuko kwenye hiyo jamii, tunailea hiyo jamii, kwamba kuna namna ambavyo tunatakiwa kuchukua hatua na kutoka nje. Kuna namna ambavyo tunatakiwa kuchukua hatua na kusema nikikaa hapa na huyu mtoto wote tutakufa. Kwa hiyo natakiwa kuchukua hatua fulani. Kwa lengo kubwa la masomo haya tunayoyaleta, kwanza ni kutiana moyo kwamba ujione kwamba hilo tatizo sio la kwako peke yako, ni la kijamii, na kwamba hilo tatizo halitaki kukuua wewe na wewe pia halitaki kukufanya wewe ukashindwa kufanya kitu kingine. Na unavozungumza na hivi mlivyokuwa mna share, huyu ana share, ana share, kuna namna ambavyo kila mtu anapata kujua kwamba anapata kuwa na uhuru, yani ule mzigo kidogo unapungua, kwamba okay, kumbe na fulani ana tatizo kama hili. Na muda mwingine kupitia mikusanyiko hii mnaweza mkabadilishana namba. Wewe mwenzangu unafanyaga nini? Mimi nakutana na changamoto hii, lakini natamani kukua kiuchumi, nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila wakati ukumbuke tu ule mfano wa wale wakoma. Kwa namna hiyo, na nimejaribu kusikia jinsi mlivyokuwa mnajadiliana hapa, wote yani nimeona wote tunamwamini Mungu, si ndio? Na kama tunamwamini Mungu tuendelee kudumu katika hiyo imani na kumwambia Mungu, Mungu wewe ndio umenipa huyu mtoto au umenipa hao watoto wa hali kama hii, lakini ninahitaji chakula, ninahitaji mavazi, ninahitaji kila kitu. Neno la Mungu linatuambia hivi, Hatutakii kujisumbua sisi tutakula nini au tutakunywa nini, ila yeye Mungu mwenyewe ndiye anajua kesho yetu. Anasema kwamba hata tukijisumbua hatuna uwezo wa kujiongeza kimo chetu hata kwa kiasi kidogo cha kidole chetu. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza hili somo la ujasiriamali, unganisha na imani pia kwamba Mungu, nimekaa hapa yatosha, ninatakiwa kula vizuri na watoto wangu, ninatakiwa kuvaa vizuri na watoto wangu, ninatakiwa kujumuika na wanajamii wengine katika mambo mbalimbali, ninatakiwa pia kuwasaidia wengine ambao hawajapata hii elimu. Mungu, ninatoka kwa ajili ya kutafuta, si ndio? Ukishamwambia Mungu hivyo, hayo ni maombi. Maombi sio lazima sijui useme utakaa kwenye chumba hata ukae masaa mangapi, hapana. Lakini kwenye, yani maombi hata ni vile unavyoongea. Ndio maana mwandishi wa Mithali anasema kwamba uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo yale maneno ambayo utakuwa unayatamka, unamwambia tu Mungu, Mungu ni hivi na hivi na hivi, Mungu anasikia, anakupa hatua kuanzia hapo. Sasa katika swala la ujasiriamali sasa tunarudi huko kwamba sasa tumekutana, ndo tumejikuta tuko kwenye situation kama hiyo, ndo umejikuta kwenye mazingira kama hayo, unafanyaje? Je, nitaendelea kukaa hapa kama wale wakoma au ninatakiwa kuchukua hatua ili nyumba yangu ipate kitu cha kula, ili watoto wangu wengine waende shule, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa sababu ukisema ukae, it means kuna wale watoto wengine hawataweza kwenda shule. Kuna wengine wako vizuri, hawataweza kwenda shule, hawataweza kuvaa vizuri, na ni haki yao. Mimi nachoamini ni kwamba hapa duniani kila mtu Mungu amemwekea mbegu ndani yake. Kuna kitu cha tofauti ambacho dada Mungu amekuwekea, dada Mungu amekuwekea, mama hapo, kaka. Kila mtu Mungu amemwekea kitu ndani yake cha kiubunifu ambacho unaweza kufanya. Hivi ndo navyo naendelea hivyo. Maana ujasiriamali ndani yake ni pamoja na ubunifu wa mambo mbalimbali ambao watu wengine wanafanya. Kwa kila mtu Mungu ameweka mbegu ndani yake. Yaani sisi hapa ni mbegu. Ndio maana anasema tuzae na tuongezeke. Sio kuzaa tu watoto wa mwilini, lakini kuzaa na vitu vingine. Maana pale kwenye tafsiri mtu anaweza akafikiri kuzaa tu watoto wa mwilini, hapana. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anasema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Kule kuzaa na kuongezeka sio watoto wa kimwili tu, ila kuna baraka nyingine ambazo Mungu ameweka ndani yetu zimejificha, tunatakiwa tuzizae hizo. Sasa tukikutana na hayo mazingira sasa, ukiamua kukaa, it means unaizibia ile mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani yako isizaliwe. Sawa, watumishi wa Mungu. Leo tutaanza kidogo. Yaani somo la ujasiriamali ni pana sana. Ni pana sana, lakini leo tutajifunza kidogo. Hamjaniambia ni muda gani nauchukua?
Ni swali moja.
Lisali moja. Okay. Kwa hiyo kuna somo ni pana, lakini mimi nitajaribu, tutajifunza kulingana na mazingira tulionayo na nini tufanye.
Kuna leo, kesho pia.
Yes, kwa hiyo tuna leo tutajifunza kidogo, tutaruhusu maswali, afu na kesho tutajifunza kidogo, tutakuwa tunamaliza pia tutakuwa na maswali. Nadhani humu sio, nadhani naamini kwamba kuna wajasiriamali kati yetu ambao wameshaanza kuthubutu, lakini kuna wale wengine ambao hawajawahi kuthubutu, yani hawajawahi kuamua kufanya hicho. Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwamba tutakapokuwa tunatoka hapa, kila mtu atajiona ni mwingine na tutaweza kufanya. Kwanza tutaenda kuangalia tunaposema mjasiriamali maana yake nini? Nipate mawazo kutoka kwenu. Mtu unaposema mjasiriamali, au tuende kwenye neno zima lenyewe ujasiriamali maana yake nini? Kuna mtu huku anaweza akaniambia ujasiriamali maana yake nini kwa jinsi unavyoelewa wewe?
Wakati huo tunaongea.
Karibu kaka.
Na ninavyoelewa mimi ni kwamba ni shughuli, ni mtu anapofanya shughuli yoyote ile ambayo inaweza kumuingizia kipato kwa ajili ya kujikimu katika.
Mahitaji yake kwa kifupi.
Amina. Umesikia kaka alivyotoa yeye wazo lake. Karibu baba pale mwingine.
Asante. Neno ujasiriamali manake ni mtu jasiri ambaye ana uwezo wa kutumia mali zake kwa kuthubutu ili kuweza kuzalisha kitu na kikaleta tija.
Asante, tunashukuru. Mmesikia hiyo tafsiri nyingine? Karibu mama mwingine tubalance jenda. Karibu mama, afuta na mama pale.
Mjasiriamali ni mfanya biashara mdogo mdogo ambaye anajitafutia kidogo kidogo, anapanda kidogo kidogo.
Asante. Karibu. Na utaka useme hivyo? Asanteni, tafsiri zote ni nani? Wote mko mule mule. Ujasiriamali linatokana na maneno haya mawili. Neno ujasiriamali linatokana na maneno haya mawili. Moja, ujasiri kama kaka alivyosema. Moja ni ujasiri. Pili ni mali. Kwa hiyo neno ujasiriamali, yani ujasiri mali. Kwa hiyo ujasiriamali kwanza inaweza nikawa ni mchakato. Ni mchakato wa kuanzisha kitu, ni mchakato wa kuunda kitu. Yani sasa hilo neno ujasiri mali, lakini sasa neno ukiliunganisha lenyewe, yani hapo lina vitu hivi viwili, kuna ujasiri lakini kuna mali. Sasa likiunganishwa hilo neno lenyewe inakuwa ni mchakato wa kuanzisha kitu au kubuni kitu, kukisimamia ili ukilete matokeo au kikupe faida. Kwa ni mchakato wa kuanzisha kitu, wa kukisimamia hicho kitu ulichokianzisha, alafu ili kikuletee matokeo au faida ile ambao ulikuwa unaitaka. Kwa hiyo hilo ndio neno mjasiriamali.
Ujasiriamali.
Kwa hiyo mjasiriamali sasa ni mtu. Mjasiriamali, kwamba neno ujasiriamali yenyewe ni mchakato wa kuanzisha, kusimamia, alafu kile kitu kimletee huyo mtu faida. Na ujasiriamali sio tu sio mdogo. Yaani wapo wajasiriamali wadogo, wapo wajasiriamali wakubwa. Ukisema mjasiriamali ni yule mtu ambaye anakuwa na biashara ndogo ndogo, ndio, lakini sio, kwa sababu hata Dangote na yeye ni mjasiriamali. Nadhani tunamfahamu Dangote, tunamsikia, si ndio?
Ndio.
Wakina Dangote hao, wakina Mengi ambao wanakuwa wanamiliki TV na vitu mbalimbali, wale wote ni wajasiriamali. Lakini ukianza kufuatilia historia zao utakuta kweli walianza kidogo. Alianza kidogo, yani kuna namna ambavyo mtu alianza na historia yake kidogo, lakini alianza kwa kufanyaje? Ulikuwa ni mchakato. Wazo likamjia na akaanza kufanya hicho kitu na kukisimamia, kuhakikisha kinamfanyaje? Kinamletea matokeo chanya kwenye nini? Kwenye maisha yake. Sasa kwenye tukija upande wetu sisi hapa sasa, kwamba kuna namna ambavyo kama nilivyosema kwamba tunatakiwa kuchukua maamuzi magumu, kuthubutu. Kuna mambo mbalimbali ambayo mjasiriamali anatakiwa kuwa nayo. Kwamba kuna namna ambavyo mjasiriamali anatakiwa kutoka. Yaani ukikaa ukasema kwamba nje kuna simba, huwezi kutoka. Huwezi kwenda ukasema siwezi kwenda shambani kwa sababu nje kuna simba. Ukasema kwamba hatuwezi kwenda kwenye ile kambi ya Washami, watatuua. Kwamba mjasiriamali kwanza anatakiwa kuwa na uthubutu. Yaani usiogope, thubutu kufanya kitu, kuanzisha kitu. Ndio maana nimesema hapo ni mchakato wa kuanzisha kitu alafu unakisimamia ili kikuletee matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo mjasiriamali anatakiwa kuwa mthubutu. Na ujasiriamali uko kwa namna nyingi. Unaweza ukawa ujasiriamali wa kutoa wa bidhaa kama bidhaa, lakini kuna ujasiriamali wa kutoa huduma. Ujasiriamali wa kutoa bidhaa au huduma.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Mimi ni mfanyabiashara, lakini nilichokuwa najifunza kwamba kumbe mimi hata kuajiriwa ile tayari ni biashara. Kwa sababu gani? Ninatoa elimu yangu au taaluma yangu kwa aliyeniajiri, alafu ananilipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mimi hapo nafanya biashara, si ndio? Kwa sababu ninatoa ile taaluma yangu. Yamkini unaweza ukawa ni mwalimu au ukawa na umeajiriwa popote. Unapoajiriwa, unapofanya zile kazi kwa mwezi mzima ili ulipwe mwisho wa mwezi, tayari umefanya ujasiriamali. Kwa sababu umeuza muda wako kwanza. Huo muda ungekuwa unafanya mambo yako sehemu nyingine ambayo ingekuletea fedha, lakini huo muda uko sehemu ambayo umeajiriwa. Lakini ile taaluma ndio hiyo huduma, ile taaluma yako umeiuza pia. Kwa hiyo ndio maana anasema ujasiriamali uko katika makundi mawili. Unaweza ukawa unatoa huduma au ukawa unatoa bidhaa. Lakini kwa sisi sasa, kulingana na mazingira yetu, inategemea mazingira yale yanayokuzunguka yapoje. Yale mazingira yanayotuzunguka je, yapoje? Kwa hiyo mjasiriamali yoyote unatakiwa kuangalia fursa zile ambazo zinazunguka kwenye hilo eneo. Vile vitu ambavyo vinazunguka kwenye hilo eneo. Labda kuna labda unaweza ukakutana labda una changamoto mtoto, yani una mtoto ambaye hawezi kuinuka, hawezi kufanya kitu chochote, lakini wewe ndio unatakiwa kumhudumia kwa kila kitu. Sasa hapo unaanza kujiuliza nifanye kitu gani ambacho hapa kwenye huu mtaa hakipo, lakini kinaweza kaniingizia fedha, lakini bado nikamwangalia na mtoto wangu, si ndio? Kwa mfano, kuna kazi kama ya cherehani, kushona nguo. Kushona nguo unaweza ukakaa kwenye eneo hilo hilo na wateja wakaja hapo hapo, lakini na bado ukapata muda wa kuangalia yule mtoto wako au kijana wako au binti yako. Lakini sasa kitu cha kwanza unatakiwa kuangalia fursa ambayo iko hapo. Yaani ni kitu gani ambacho kipo hapo, yaani kwenye hiyo jamii inayokuzunguka ni kitu gani ambacho unaona hakipo. Yamkini inaweza kawa vitafunwa havipo asubuhi. Ndio ile kitu tunasema hutakiwi kuogopa kusubutu. Mwingine anasema mimi ndio wa kupika mandazi. Mandazi yenyewe hata nikipika atatoka yamegeuka hivi. Kumbe unatakiwa kuthubutu. Kuna muda mwingine unatakiwa wewe mwenyewe uanze kufanya mazoezi. Unanunua hata nusu kilo yako ya unga. Unatengeneza tu mandazi hata ya kula familia. Unaweza ukampa hata jirani kwamba njoo uonje andazi langu. Jirani atakupa comment, atakwambia mbona andazi unapika zuri sana. Kwa hiyo kupitia hapo unaweza ukasema okay, kumbe na mimi ninaweza kufanya hiki kitu, si ndio? Lakini tatizo kubwa linalotukuta hasa wa Afrika na wa Tanzania, tunaogopa sana kuthubutu. Tunaogopa sana kuthubutu. Huku mbele tutaangalia sifa za mjasiriamali. Tunaogopa sana kuthubutu kufanya kitu. Na kuna muda mwingine mtu anasema kwamba mbona sina mtaji? Mbona sina hivi? Lakini utakuta kila siku kuna hela inapita mikononi mwake, ambayo hiyo pesa angeweza labda kidogo kidogo angekuwa na kibubu. Katika hiyo hiyo hela inayopita, anasema hii hela kila kiasi cha nani, kila itakapo nikipata shilingi 5,000 tahakikisha 2,000 naiweka kwenye kibubu. Nikipata shilingi 2,000 tahakikisha 500 naiweka kwenye kibubu. Ukishaweka 2,000, unapokuja kuweka 500, sio 2,000 tena, inakuwa ni 2,500. Tupo watumishi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akajikunja tu hivi, mbona sasa sina mtaji? Unataka kuniambia kwamba Mungu hakubariki kwa mwezi mzima, hakubariki hata 5,000 haifiki? Unakuta hela inapita, lakini je, una nidhamu ya kuitunza hiyo fedha inayopita mikononi mwako? Kwa hiyo yani Mungu atusaidie kwenye hilo eneo. Ukishavuka kwenye hilo eneo unajikuta unaweza kufanyaje? Unaweza kuanzisha biashara yako. Na watu wengine anasema kwamba mimi lazima nipate mtaji wa kiasi fulani. Lakini kumbe hautakiwi kusubiri upate mtaji wa kiasi fulani. Kumbe unatakiwa kuanza na kile kidogo ulichonacho. Waswahili wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Si ndio watumishi? Kwa kile kiasi ulichonacho unaweza kuanzia hicho.
Amina.
Huwa nasemaga hivi, usije ukawa hela imepita mikononi mwako shilingi 5,000 au shilingi 10,000 ukasema kwamba yani siku hizi hela ngumu, nikishaenda tu sokoni hela imeisha. Yale maneno yako yanaumba. Hela ni mbegu. Unapoiambia kwamba hela ni mbegu, yani hii hela nikisha change imeisha, na kweli utajikuta hufanyi chochote, hela inaisha tu, inaisha tu, hamna unacho nani. Lakini kumbe hela ikipita mkononi mwako kiasi chochote, unamwambia tu Mungu, hebu nisaidie hii hela nafanyaje? Sawa? Yaani kila kitu wewe kiendeshe kiroho tu, utajiona unafanikiwa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo kwenye maisha ya ujasiriamali kwamba tunatakiwa kuthubutu. Anza na kile kidogo ulichonacho. Ukiangalia ile fursa ya pale inayokuzunguka, watu wanaokuzunguka pale wanakosa kitu gani? Tusiogope. Kuna muda mwingine uza hata mboga kwenye mtaa wako, kuna mboga. Juzi nilikuwa Chunya, kuna kazi nilikuwa nafanya. Kuna dada anatoka Uyole, anabeba mboga Uyole, anauza matunda. Anauza nono makongolo na wapi wapi? Makongolosi, yes. Makongolosi. Yule dada ana mgahawa hapa Uyole, anabeba mboga za majani hizi hizi ambazo si kwetu tunaona tu za kawaida. Anazibeba zile mboga, anaenda kuuza Makongolosi. Akimaliza kuuza ule mzigo, usiku umemfikia, sio kwamba ataenda loji. Maana loji Makongolosi ni bei juu. Analala stendi. Asubuhi anadamka, anashuka Mbeya, anachukua mzigo mwingine, anapandisha kule. Kwa hiyo mimi nikajifunza kitu kwamba kuna namna ambavyo yeye hajaona aibu kuuza mboga. Lakini kuna mtu anaona aibu, anasema kwamba nianze kuuza mboga kweli. Lakini kumbe mboga unaweza kama una mtoto ambaye ana mahitaji maalum, unaweza ukamwacha hata na mwenzie kwa dakika chache, ukakimbia ukachukua mboga zako ukazipanga pale, watu wakazifuata. Watu wakishajua kwamba mama fulani kuna mboga, watakuwa wanapita wanakuja wanachukua, wanatuma watoto, kachukueni mboga kwa mama fulani. Si ndio? Lakini je, tusitake mitaji mikubwa, tusitake kufanya mambo makubwa sana, lakini tuanze na kile kidogo. Kwa hiyo kupitia hiyo hiyo mboga unaopata, kwa sababu kule ukienda kuchukua sijui wapi, inategemea na kila mtu na soko lake na sehemu ambapo anajumua, lazima tu utapata faida. Haya, kipindi cha kuna matunda. Mbeya tuna matunda mengi. Kuna watu ni wavivu kwenda masokoni kufuata parachichi, kufuata sijui nini. Panga hapo nje maparachichi yako. Si ndio watumishi wa Bwana? Kwa hiyo hahitaji sana kuwa na mtaji mkubwa ili uweze kufanya kitu. Hapana, unahitaji tu kile kitu kidogo. Na ukichukulia kile kitu kidogo kile kile ukamwambia Mungu, mimi ninaanza hivi. Tazama Mungu, mimi nina mtoto humu ndani wa namna hii. Mungu nashukuru umenipa. Na umenipa huu mtaji mdogo huu, ninataka kufanya hiki kitu. Mungu naomba ubariki. Ameahidi kwamba anabariki kazi za mikono yetu. Unaweza ukashangaa, yani Mungu yani hashindwi kuleta malaika kuchukua zile mboga. Hashindwi kuleta, yani sisi wanadamu ndio tumejiwekea mipaka. Lakini Mungu yeye hanaga mipaka. Si ndio? Anaweza tukapitisha tu hata watu wanachukua tu hizo mboga. Usitegemee tu wale watu wanaokuzunguka. Hicho kitu kitakufelisha kwamba mbona mama fulani tafia na bustani? Mbona mama fulani sasa hapa hata nikiweka mboga sijui na nini na nini. Wewe weka, wakianza wakipita mara mbili mara tatu watajua kwa mama fulani kuna kuaga na mboga, tena anakuaga na mboga nzuri. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Tunaweza tukawa hatuna mtaji mkubwa wa kufanya vitu vikubwa, lakini tuna uwezo wa kutoa, kufanya, kuleta bidhaa zile za muhimu kwa wale watu ambao ni wavivu kwenda sokoni. Si ndio? Kuna bidhaa za mkaa, kuna vitu mbalimbali,
Ndiyo.
Na kuchoma mahindi.
kuchoma mahindi. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo tusikae tukalani, tutoke hapo tuthubutu. Kama uwe unakumbuka tule mfano wa wakoma, yani wewe mwenyewe uanze kujitafuta. Mfano wa wakoma, kama wakoma wangekaa pale wangekufa na njaa, lakini wakaamua kujitoa mwanga na hawakufa na njaa, na wakawakomboa na wale wa Israeli ambao ni wazima, wana kila kitu ndani, wana nini, kwamba wewe kupitia wewe mwenyewe unaweza ukajikuta utawarescue na wengine, utawakomboa na wengine ambao hawana watoto wenye matatizo kama wakwako, lakini ukafanyika kuwa msaada kwao kwa ile bidhaa ambayo unaileta pale. Si ndio watumishi wa Mungu?
Sawa, nadhani tumeeleza hapo zaidi sana maana ya mjasiriamali, na njoo tuangalie kidogo sifa za mjasiriamali. Tumeshasema mjasiriamali ni mtu sasa ambaye anaanzisha, anamiliki na kusimamia biashara, iwe biashara, yani iwe biashara ya huduma au biashara ya bidhaa, ili apate nini? Faida.
Faida.
Kwa hiyo wewe hapo ndo unatakiwa kuanzisha kitu, usisubiri mtu aje akuanzishie. Tena kwa hivyo kwa mtaji mdogo ulionao, kwa hiyo hiyo pesa ndogo unayoiona imepita mikononi mwako, nimeshasema pesa ni nini? Pesa ni nini nimesema jamani? Pesa yote ni mbegu. Pesa yote inayopita mikononi mwako ni mbegu, ione kama mbegu. Ukipanda muhindi mmoja yanatokeaga mahindi mangapi? Yaani ukipanda punje moja ya muhindi unakuja kuvuna punje ngapi?
Nyingi.
Sisi ndo tuna uwezo wa kuona punje moja. Yaani sisi tunaweza kuona punje nyingi, yaani punje moja tu katika lile punje la muhindi. Mungu yeye anaona punje nyingi. Hivyo hivyo sisi tunaweza tukaona hii ni 2000. Naweza kupata sijui mafungu mangapi ya mboga. Lakini Mungu yeye ana uwezo kuzidisha. Akaona mbegu nyingi, akaona kitu kikubwa kupitia hiyo shilingi 5,000 yako. Ambao unasema kwamba mimi sasa mbona mimi sina mtaji? Unataka tu uwe na 50,000 ndio uanzishe, uwe na 300,000, uwe na 200,000 ndio uanzishe biashara. Hapana. Si ndio watumishi wa Mungu?
Ndiyo.
Hivyo hivyo, yani unachukulia tu hii hela ni mbegu. Mungu kama hii ni mbegu, mbegu nikishaipanda haitanipa tu nani. Haya, hebu twende. Kambegu ka mchungwa. Mbegu ya embe. Sisi si tunaona mbegu moja. Tunajua maembe mangapi yatakuja kuzaliwa. Kwa hiyo ni mtazamo tulionao sisi wajasiriamali. Ukiwa na mtazamo kwamba mimi ninaanzisha huu mtaji, nina shilingi 5,000 hii, ninaanza mtaji wa mboga. Mungu, hii ndio mbegu yangu, uibariki. Umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Hautabaki kama ulivyokuwa. Utakuwa ni mtu wa mfano kwamba kila mtu anakuwa anasema nendeni kajifunze kwa yule dada, nendeni kajifunze kwa yule kaka. Mbona ana mazingira haya lakini ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Si ndio? Kwa hiyo hivyo watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaanzisha, unamiliki au unasimamia ili upate matokeo. Sasa sifa za huyu mjasiriamali sasa. Kwanza ni mtu anaye, yani ni mtu anayethubutu kama nilivyosema. Ni mthubutu. Mjasiriamali yoyote, ukisikia mjasiriamali, yani yeye ni mthubutu. Mimi hapa nilipo mimi ni mjasiriamali. Ukiniuliza vitu ninavyovifanyaga mimi ni vingi, ni vingi na wala siachi, naendelea kujifunza kila siku. Hizi simu hizi tulizo nazo hizi, wenye smart kama hizi. Humu kuna mambo mengi unaweza kujifunza, kila kitu darasa zima limekamilika liko humu. Mimi ukija kwangu na kutengenezea batiki, ukija kwangu na kutengenezea sabuni, ukija kwangu na kutengenezea maandazi mazuri, ukija kwangu, kwa hiyo yani sishindwi popote pale nikitaka kufanya nina, lakini ni kuthubutu. Ile uthubutu ni pamoja na kujifunza. Hizi simu sio tu kwa ajili ya mawasiliano, kuna vitu vingi. Ukienda YouTube usipoteze muda kuangalia Instagram, sijui kwenda TikTok, sijui kwenye vitu ambavyo havina maana na mitandao mingine hiyo. Focus kuangalia kitu vile ambavyo vina maana. Kama unamiliki simu kama hii, kuna vitu vingi ambavyo viko humu. Mimi kutengeneza sabuni, nani kutengeneza sijui batiki na sabuni, nilijifunza, mwalimu alinifundisha siku hii moja, siku moja haitoshi. Lakini niliendelea kupita kwenye mitandao. Humu kwenye mitandao wanakupa kabisa, wanakuambia vitu ili utengeze kitu fulani unatakiwa kuwa na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unaviandika, unaanza, wanasema haya, anza kufanya hivi, anza kufanya hivi. Kwa hiyo ni uthubutu. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa ni fundi. Niliona watu wananisumbua nguo zangu, nikimpelekea mtu kushona, mara wao sijui lini utaniletea nini, sijui lini na nini. Nikaamua kwenda darasani, lakini sikupata muda mzuri, nikasoma siku 3, nikaendelea kujifunza humu. Humu kuna mafundi wazuri wa cherehani, tena wanafundisha Kiswahili. Hapa pima hivi, pima hivi. Mimi mpaka saizi nakushonea shera, lakini kwa kujifunza humu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo, yani kila mahali nathubutu. Kwa hiyo ndio sifa ya mjasiriamali.
Humu ukiangalia humu kuna ufugaji wa samaki. Humu ukiangalia humu kuna ufugaji wa kuku. Unaweza kuanza na kuku wako hata 10. Sio kwamba tu mtu anasema sasa mimi sina mtaji wa kuanzisha hao kuku. Ukiwa na kuku 10, ukiuza kipindi hiki cha Krismasi, mtalala njaa watumishi. Kuku siku hizi shilingi ngapi? Wa kienyeji. Umeona? Kwa hiyo kumbe ni sisi wenyewe tumejiwekea mipaka, tunataka mamitaji makubwa, hatutaki kuthubutu kwa kile kidogo ambacho Mungu anatubariki nacho. Kwa hiyo kile kidogo ulicho nacho, kithubutu kufanya kitu. Si ndio?
Amina.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Yeah. Na kitu kingine, huyu mjasiriamali ni mtu ambaye ni mbunifu. Nadhani kesho kama nitajaribu kwa nani hizi sifa za nani, nitawaprintia tu hata chache, sijui kama itawezekana. Huyu mtu mjasiriamali ni mbunifu. Ndio hicho kitu nilikuwa nasema. Usifanye kitu ambacho Mama John anafanya, rafiki yangu. Unatakiwa kuwa na kitu cha kwako ambacho ni cha kipekee. Tunaonaga kuna ladha tofauti tofauti kwa wamama, tunajua tunavyoshona nguo. Hatuendi kushona kwa kila fundi. Hatuendi kushona kwa fundi John, sijui siku hizi ndo wanasema, he, huyo fundi John. Yaani kwa baba kuna ujenzi wa nyumba, kazi zile za uwashi. Tunatakiwa kujifunza. Tusikae tu ndani. Na hapo unatakiwa kuwa na ubunifu, kuwa na kitu cha kwako peke yako ambacho kinakutofautisha na watu wengine. Kuna sehemu nikaa nafundisha, nikaa nasema hivi, kwa mfano wote tunapika mandazi. Mimi Ana napika mandazi, Mary anapika mandazi, Rose anapika mandazi. Tuko watu hawa watatu.
Watatu.
Lakini yale mandazi tunayopika, wewe ubunifu wako ni nini? Mimi hapa Ana napika jiandazi langu tu, naweka chumvi na sukari. Unaenda kwa Rose pale, andazi lake amelikandia na maziwa ya mtindi, ameweka iliki. Andazi lake ni laini, yani likikatwa hivi linanyambuka tu lenyewe. Unakuja hapa kwa Mary. Ye Mary, haya, naye andazi lake anakandia mtindi, anaweka iliki. Akishaweka iliki, ana vifungashio super. Umeona? Ametengeza kifungashio kizuri ambacho kinafanya lile andazi hata kwa muda wa labda nusu saa bado linakuwa na umoto moto. Si ndio? Nani wataenda kumfuata?
Wa mwisho.
Mimi hapa ana wataniacha. Andazi langu lenye sukari na chumvi. Hakuna mtu, alafu bei ni ile ile. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ndio hicho kitu cha ubunifu, kwamba katika kitu utakachokuwa unafanya sasa uwe na ubunifu. Haya, unauza mboga zako, hakikisha umezisafisha ziko safi, umezipanga sehemu ambayo ni safi, iko neat, yani eneo safi. Umepanga yale mafungu yako ya mboga, mchicha unang'aa hivi, kuna mtu atapita pembeni, Chinese inang'aa hivi, figiri inang'aa hivi, umepanga mafungu yako safi. Lakini kuna mtu mwingine ile salfeti tu pale mezani aliyowekea mboga, yani udongo una uafadhali, chafu, salfeti chafu, unashindwa hata kufua salfeti. Eti jamani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sisi wenyewe mazingira yetu yanaweza yakawafanya wateja wakaja kwetu. Ubunifu tulionao unaweza ukawafanya wateja wakaja kwetu au wakanikimbia. Haya, tukija kwa wale wamama ambao tunaendaga madukani, unakuta kule madukani wanakouza nguo, mdoli amewekwa mahips sijui nini na nini, unasema nikiingia kwenye hii nguo na mimi nitaonekana, si ndio? Sasa uende kwa mtu mwingine ametundika nguo yake tu iko hivi, nguo ile ile ambayo ametundika Ana, ambayo ametundika Mary, ambayo ametundika Rose, lakini akienda kwa Rose nguo imekaa sawa, amemvalisha mdoli, amekaa vizuri na hips zinaonekana, ni solo ile ile, lakini mimi tu nimechukua tu henga nimeweka hivi, ile nguo imekuwa kama dela. Hakuna mtu atakuja. Ubunifu jamani, si ndio? Kwa hiyo tuwe wabunifu kwenye vile vitu tunavyovifanya, kwenye kile kitu kidogo kile unachokifanya, fanya kwa ubunifu, fanya kwa uzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio sifa mojawapo pia ya nani? Mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Lakini mjasiriamali ni mtu asiyeogopa kufeli au kushindwa. Ni mtu asiyeogopa kufeli wala kushindwa. Leo nitaanzisha mboga, si ndio?
Mm.
Zikaninyaukia, siogopi. Kesho naanzisha kingine. Kesho au narudia na mboga hizo hizo, kwa sababu pia wateja wanaangalia Je, nimekuwa ni mwendelevu kwenye kile kitu ninachokifanya au siku nyingine tu nitazingua? Yaani kwamba leo watakuta mboga, kesho mara mboga hamna. Unajua inatia uvivu, yani inakeraga kwenye haya magenge yetu hasa ambao tunakaa mbalimbali huku, yani genge leo unakuta mboga.
Mm.
Mama Ana, una mboga? Leo sina. Unaanza kuwaza sijui niende tena kwenye genge gani. Kumbe unatakiwa kuwa na uendelevu, usiogope. Leo mboga imenyauka, mwambie Mungu leo mboga imenyauka, narudia tena, leta kesho, leta. Kwa hiyo mjasiriamali sifa yake nyingine ni mtu asiyeogopa, ni mtu asiye, yani haogopi kufeli wala haogopi kushindwa. Yaani rudia hapo hapo tena, rudia, rudia na kurudia mpaka kitu kinakaa sawa, mpaka kitu kinakaa sawa. Mimi mwenyewe hapa wakati naanza sasa kujifunza kushona nguo, unakata leo, umekata vizuri, umefika mwisho, kitu kinakuja kutokea, yaani mpaka mwenyewe unachoka, unacheka, na kichukua na kisokomeza, natafuta tena mtelezo mwingine, narudia mule mule, mshono ule ule, imekaa vibaya, nafundika, natafuta nyingine, mpaka unajikuta kwenye eneo lile ambalo kuna feli unaweza vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo hutaki kuogopa kufeli au kushindwa. Kile kile kitu ambacho yani kuna namna ambavyo Mungu anapenda sisi tubarikiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakupa wazo. Yaani ukiamua, ukimwambia Mungu, Mungu naomba niambie ninatakiwa kufanya nini? Mazingira yangu ndio haya Mungu. Je, ninatakiwa kufanya nini? Lile wazo la kwanza atakalokupa, una uhakika kwamba hili ni Mungu amenipa. Nyoka nalo mzee. Yaani nyoka nalo mpaka utoboe. Unamwambia Mungu, hili wazo nilikuomba ukanipa, ukaniambia niuze mboga, ukaniambia niuze mkaa. Mungu naomba nitokelezee hapa. Tatizo tunakwama, alafu tumekuwa ni watu wa kunena kushindwa. Mtu unakata tamaa haraka. Hatutaki kukata tamaa haraka. Ukikata tamaa haraka, ni nani mwingine atakuhurumia rafiki yangu?
Mhm.
Hakuna. Yaani unatakiwa kujiona mimi ndio mimi sasa. Natakiwa kupambana kwenye hili. Unamwambia Mungu, hili wazo ni wewe uliniambia. Kwa baba unaweza ukashangaa tu Mungu anakupa tu wazo. Nenda kajifunze kitu fulani. Umejifunza kile kitu, unaona kama wateja hawaji. Usikate tamaa, endelea, endelea na kuendelea. Kingine ni mtu ambaye kila siku anatafuta njia mpya za kuzalisha na kuleta upya mabadiliko. Huyu mjasiriamali ni mtu ambaye kila siku anatafuta njia mpya za kuzalisha na kuleta upya mabadiliko. Kwa hiyo usije ukalizika na lile andazi langu mimi ya Ana hapa. Mimi tu niko na guandazi gwangu. Lile andazi la chumvi na sukari. Natakiwa niende kwa Rozi. Rozi, mbona wewe unapata wateja? Unapikaje andazi lako? Ndio yale kujifunza kila siku ili kuleta mabadiliko. Yaani unatafuta kila siku, tafuta ujuzi, tafuta kujifunza kila siku. Wenzangu wanafanyaje? Ndio maana nikasema humu kuna mapishi ya kila namna. Mwingine unaweza ukasema ninaanzisha biashara ya chakula. Unaanza kusema mwenyewe, mimi ndio wapika chakula kweli. Yaani unaona kijiwe chako kimechangamka, kina wafanya biashara lakini hakuna anayepika chakula. Yaani kwenye hilo eneo unaloishi hakuna mtu anayepika chakula. Kila mtu anajua maeneo yake anayoishi na kitu gani ambacho hakipo. Yaani hata usiku ukajipe tu homework kwamba hivi hapa mtaani ni kitu gani ambacho hakipo.
Mhm.
Utagundua vipo vingi ambavyo havipo. Kwa mtu mwingine kumbe humu unaweza ukajifunza kila siku. Unajifunza hivi hawa wanapikaje?
Mm.
Unaandika tu namna ya kupika maandazi. Ngoja tu niwaonyeshe mfano. Hapa ni search kwenye YouTube. Maana unaweza ukasema huyu dada anatutia chumvi. Namna ya kupika maandazi mazuri. Isipotokea jamani niambie. Huyo dada yuko kukanda andazi hapo. Unaweza kaenda tu hata kwa jirani kwamba naomba niangalie kwenye nani, kwenye YouTube yako rafiki yangu. Nataka nijifunze namna ya kupika andazi. Umeona hilo andazi analimega, yani linamegeka hivi. Sio andazi Mimi nasemaga na marafiki zangu kwamba mandazi kama ya mtaani, ya kwenye mtaa, kwa wale tunaendaga kwenye mikutano ya mtaa zamani huko, unakuta andazi unaliuma hivi mpaka ukutane na jirani wa pale.
Pigia mbwa lazima, yaani ukirushia mbwa lazima ni hatari.
Andazi ni gumu. Umeelewa? Umeona? Kwa hivyo vitu vipo. Nikisema namna ya kukata blauzi humu inaniletea.
Ndazi ukirushia mbwa lazima abweke mara tano.
Kwa hiyo kuna yani hivyo namna ya kukata blauzi. Tena wenyewe wanakuletea, yaani hujamaliza hata kumaliza wanakuletea wenyewe. Tena Kiswahili jamani. Sio Kiingereza. Namna ya kukata blauzi wanakuonyesha. Unakataje, vipimo vimekaje. Kwa hiyo kila kitu kipo humu, inategemea na simu yako au unaitumia kwa ajili ya nini.
Mm.
Uko busy tu una chat hivi ni kwa ajili ya nini? Si ndio? Au uko busy ukimaliza TikTok unakuja Instagram.
Mm.
Ukimaliza Instagram unakuja WhatsApp. Ukimaliza WhatsApp sijui unakuja nini.
Kuja kwa Facebook, kuja Facebook.
Lakini kuna matumizi mbalimbali watu wa Mungu.
Na hips ni 44.
Anaongea nani?
Hichi ni kitenge chetu ambacho tunakwenda kushona blouse hii, ambapo vilikuwa ni vipande viwili.
Kichina.
Tumekata kipande nusu kipande kwa ajili ya blouse na kingine kilichobaki ni kwa ajili ya sketi. Tumetumia upana ambao ni sehemu kubwa ya mwili ambao ni 44.
Hivyo. Mimi nimekaa darasani siku hizi lakini Shela anakushonea. Lakini humu kila kitu kipo. Na Shela saizi kushona unazungumzia 700,000 mpaka milioni 2 huko.
Unaona sister, ni wabunifu.
Si umeelewa? Kuna wengine hapa najua tunacheleani. Usikae na ile mishono yako ya 47 kweusi. Siku hizi mishono imebadilika. Jifunze, jifunze mpya za kuzalisha na kuleta upya mabadiliko. Kwa hiyo usikubali kuwa na kitu cha jana. Leo ni siku mpya. Kama vile ilivyo siku mpya, jifunze kitu kipya. Yaani usikubali siku ipite, hamna hata kitu kipya ulikipata hata kimoja. Usikubali. Usikubali. Si ndio watumishi wa Mungu? Mungu ametupa akili, Mungu ametupa ufahamu, amesema ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwamba ule uwezo ambao uko ndani ya Mungu ndio uko ndani yetu vile vile. Ni sisi wenyewe kuutumia. Lakini mjasiriamali sifa yake nyingine ni mvumilivu. Ndio ile nilikuwa nasema kwamba unaweza ukaweka mboga zako leo hapa zikanyauka. Usikate tamaa.
Mm.
Kesho weka tena. Kesho weka tena. Watu wakishazoea pale kwa mama fulani kuna mboga, watakuja hapo. Una maziwa yako ya mtindi, una sijui nini. Lakini kuna wengine Mungu ametujalia tuna maeneo kwenye nyumba zetu, kuna maeneo ambapo unaweza nikalima bustani. Ukienda tu hapo kwenye maduka yanayouza mbegu, mbegu ya mchicha sidhani kama inazidi 5,000. Mbegu ya Chinese haizidi hata 5,000. Nunua zile mbegu, panda, funga matita matita pale. Au asubuhi ile ile zungusha tu kwa majirani wachache, jamani ninauza mboga. Tunataka nini tena Mungu atupe jamani? Tupo watumishi. Kwa hiyo usikate tamaa, yaani mjasiriamali sifa yake nyingine ni uvumilivu. Kuwa mvumilivu kwenye kile ambacho unakifanya. Unaweza usione wateja leo, lakini kaa hapo. Lakini usiache kumwambia Mungu, Mungu hili wazo lilitoka kwako, mbona sichomoki? Mungu nionekanie, mazingira yangu ni haya na haya, naomba Mungu nionekanie. Nimesikia hapa kuna wengine ni wajane. Mna advantage ya kusema kwamba Mungu wewe umesema wewe ni mume wangu, mimi mahitaji nayapataje hapa? Unakaa naye tu kitako kwamba Mungu, mimi mahitaji ndio nayapataje? Watoto hao wanatakiwa kula, wanatakiwa kwenda shule, na wazo hili umenipa, lakini sijauza leo. Mungu anaweza kainua tu mtu kutoka huko alikotoka, anasema nipe hizi mboga zote, tuna msiba hapa. Nipe hivi vitunguu vyote hapo, tuna msiba. Amefika hapa, afadhali nimefika hapa, nimekutana na hivi kuliko ningefika sokoni, si ndio? Kwa hiyo Mungu ana njia zake za kufanya mambo, kikubwa tu ni imani. Lakini mjasiriamali sifa yake nyingine ni kiongozi. Ndio maana pale kwenye nani ni kiongozi, mjasiriamali sifa yake nyingine. Ndio maana pale nikasema hivi, mjasiriamali ni mtu ambaye anaanzisha, anasimamia au anamiliki. Kwa kitu kusimamia tu kitu, tayari wewe ni kiongozi. Wewe ndio kiongozi wa ile biashara yako. Wewe ndio unajua yale maono ya ile biashara yako. Unataka hiyo biashara yako ifike wapi?
Kiongozi yoyote ana sifa ya kuwa na maono tofauti tofauti. Kesho nataka hiki kitu kifike wapi, hii ofisi ifike wapi. Ni kama bado zinakuwa zinafanana fanana, kwamba kila siku jifunze kitu kipya. Ili uwe kiongozi bora unatakiwa kujifunza kila siku, ili vile vitu unavyoviongoza vikae sawa, kile kitu unachokisimamia kikae sawa, si ndio?
Ndio.
Hapa narudia tena, ni kama inajirudia. Anasema ni mshindani asiyekata tamaa. Ni mshindani asiyekata tamaa. Ni tofauti, kama inafanana lakini ni tofauti, kwa sababu hapana kitu cha ushindani. Ni mshindani asiyekata tamaa. Turudi tu kwenye ule ule mfano wa maandazi haya matatu. Mshindani asiyekata tamaa. Yuko dada Rosi, Mary na Anna. Kwa hiyo leo mimi nimeshindwa, si nimepika lile andazi langu lisiloeleweka. Kwa sababu okay, ili andazi naenda tu hata kwa Mary hapo sasa. Nanunua na kifungashio chake ambacho kumbe hiki kifungashio kinakaa hivi. Okay. Yaani mimi najifanya naenda kununua kwake bidhaa lakini kumbe mimi naangalia hiki kifungashio ni cha aina gani. Si umeelewa? Yaani unatakiwa kuwa mjanja pia. Mimi nauza pia na nguo za kike. Kwa hiyo nikiendaga kwenye maduka mengine najifanya nauliza nataka kununua, lakini naangalia ubunifu. Umeelewa? Naangalia pale nafika tu, hii nguo sijui naangalia, amewekaje huku hips, amefanyaje? Kumbe kwa ajili ya kwangu mwenyewe huko mbele naenda kufanyaje, si ndio? Kwa hiyo naweza nikaenda kwa Mary hapo. Mary, naomba andazi lako, namuungisha. Umeelewa? Yaani nafikiri nimemuungisha, lakini mimi naenda kupata ujuzi kwenye kile kifungashio chake. Anafanyaje? Naweza nikaonja pale pale. Mary, andazi lako tamu. Unafanyaje? Umeelewa? Kwa tusikae tu umekaa tu sehemu moja, hutaki kujifunza, hutaki nini, alafu unasema kwamba mimi sijui nina laana, ndio yale ya kusema unaanza nimelogwa. No, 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 no. Hakuna mtu aliyekuloga, ila tu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe tu umeamua kujiwekea wigo wa kutokujifunza. Naonja lile andazi la Mary. Nauliza, Mary, humu umeweka nini na nini? Yaani mimi hizo ndio mbinu zangu. Nikiendaga kwa fundi hivi, najifanya nataka kupeleka nguo, nauliza nguo. Lakini naangalia, hapo kumbe anagauzia hivi lining. Okay. Sawa. Naenda na mimi nageuza, nageuza. Nimeshindwa, yaani nimekuja nimeomba, naomba unikunjie kinani? Unikunjie hiki kitenge. Unaenda tu na kitu ambacho cha kijinga kijinga. Wakati anaendelea kukunja kitenge, unakuta na kazi nyingine inaendelea. Unaendelea kujifunza. Anavyogeuza, anavyofanyaje. Yaani nishajifunzaga mshono mzima wa sketi yani. Narudi tena. Naomba maandazi yako rafiki yangu, nimekuja. Hivi ulisema unawekaga nini na nini? Naeka hivi na hivi na hivi. Siku nyingine mpaka atakuja atakwambia, basi siku moja uje nikufundishe mimi ninavyokanda. Sio kila chapati ni chapati. Unaweza ukaletewa hapo chapati ndugu yangu mpaka ukasema po. Kwa hiyo kuna akasema basi njoo uje ujifunze. Unamwambia naomba nije nijifunze. Kweli unaanza hatua baada ya hatua. Tayari unakuwa na wewe kwenye ushindani wake. Kwa hiyo ni mshindani asikata tamaa. Kwa hiyo hatutaki kukata tamaa kama wajasiriamali. Kwenye kile kitu kidogo ambacho Mungu anakupa kukifanya, hakikisha unakifanya kwa ubora na usikate tamaa. Umeona mwenzako amekushinda kwenye ubora, rudi kajifunze. Nenda kwa triki tofauti, isionekane maana siku hizi watu na wenyewe ni wachoyo. Mimi ndio maana siwezi nikaenda tu eti dukani nikaanza, hey, hapa mnawekaje hii gauni? Sijui nani, hamna. Hawezi kukwambia, nakwambia. Au unajumwaga wapi? Watu ni, yani si, watu ni wachoyo wenyewe hamjui tu. Unamwambia una hili chimbo, una ni chimbo gani? Yaani ukienda Kariakoo unamlipa mtu akuzungushe kwenye machimbo ambayo yanauza bidhaa nzuri. Unamlipa hela kwa masaa fulani ni kiasi fulani. Lakini mtu unaye hapo hapo na ni rafiki yako, ni ngumu kukwambia mimi nachukua mzigo wako. Labda yule rafiki ambaye hana wivu. Lakini yani ndio hivyo. Kwa hiyo unaenda tu kijanja, unajifunza vitu, mambo yanaenda. Hiyo nawafundisha mbinu ya kijeshi. Lakini ni mtu ambaye anapenda kuwajibika na kazi kwa bidii. Ni mtu anayependa kuwajibika. Si ndio? Mtu anayependa kuwajibika na anafanya kazi kwa bidii. Mtu Unakuta toka alivyoamka asubuhi, akideki akifagia uwanja amemaliza, anakaa mpaka usiku, atapika sijui chakula ndio atalala, ataamka tena asubuhi. Yaani ndio kazi hizo. Lakini kumbe una uwezo wa kufanya kitu kingine. Wajibika. Mungu anaangalia ule wajibu, anaangalia ile bidii katika kile unachokifanya. Ndio hiyo ndio kuthubutu. Yaani fanya, mradi hujauza tu bangi, fanya kile kitu afu unamwambia tu Mungu, Mungu ndio hivi, naomba unibariki hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii, ndio sifa ya mjasiriamali. Lakini ni mtu anayetazama maisha ya mbele, ndio sifa hiyo nyingine. Mtu anayetazama maisha ya mbele. Usiridhike na maisha ulionayo sasa. Ndiyo mazingira yanaweza kaa na kufua, lakini usiridhike na mazingira ulionayo sasa. Mjasiriamali ni mtu ambaye anatazama maisha ya mbele, si ndio jamani? Kwa hiyo unaangalia kesho, unaangalia mbele. Kwa sisi tulio na watoto ambao wanaendelea kusoma, unaangalia unasema hivi, mtoto wangu akifika sekondari au akifika chuo ikatokea amekosa mkopo, nitakuwa na uwezo wa kumsomesha mimi nikikaa hapa nilipokaa. Kwa hiyo unaangalia mbele. Kwa ile kitu kile ukishaangalia kule mbele kulivyo, utajikuta tu unajikuta unajiwajibisha wewe mwenyewe kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Kwa hiyo angalia maisha yako ya mbele, angalia kesho utakuwa nani, unataka kuwa nani pia. Kila mtu kuna mtu wake anamtamani kwenye maisha. Kama ni fundi cherehani, kuna mtu anamtamani fundi cherehani mwingine ambaye yuko anashona vizuri. Lakini yani kila mtu kuna mtu anamwadmire kwenye maisha. Yaani kuna mtu tu anakusukuma ujifunze kwake. Unasema we, ningefika kama mama fulani. Unaweza kuwa unatamani tu hata nyumba alionayo, ukatamani tu vitu alivyonavyo, vile vitu ambavyo unatamani na unatamani uwe navyo, vile vitu vitakupa msukumo wa kufanya kitu. Si ndio watumishi? Kwa hiyo unatakiwa hata kama ulikuwa umezima sasa umefunga madirisha, nasemaga umechomoa memory card. Kuna mtu mwingine unakuta ameamua kuchomoa memory card ametupa na kutupa. Yaani hataki kusumbuka, hataki kufanya nini. Anasema liwalo na liwe. Karudishe ile memory card, afu utafute mtu ambaye utakuwa unajifunza kwake. Unamwangalia, unasema natamani ningekuwa kama yule dada. Natamani kama ningefanya kama yule mama. Natamani ningepika mandazi kama yule. Natamani ningefanya biashara, ningekuwa na genge kama la yule dada. Kila mtu ana kiwango chake alichonacho, kuna mtu anamtamani afikie hapo. Kwa hiyo kile kitu kikupe ndio kiwe kipimo chako cha kutamani maisha yako ya mbele. Lakini ni mtu anayeweza kubadilisha na kutumia nafasi kama fursa. Mjasiriamali huyo ni mtu ambaye anaweza kubadilisha na kutumia nafasi kama fursa. Ndio wale nilikuwa nasema kwamba unatakiwa kuangalia fursa zilizopo, yani yale mazingira ulionayo ukabadilisha, alafu ukatumia zile nafasi kama fursa sasa. Yaani matatizo ya watu wengine ya kukosa mandazi asubuhi, wewe ukayabadilisha kuwa fursa. Matatizo ya watu wengine uvivu kwenda sokoni kuchukua mboga majani, ukayageuza yakawa kwako fursa. Matatizo ya watu wengine kukosa mkaa yakawa fursa. Lakini una eneo pale nyumbani kwako, panda mchicha. Mchicha wako na mboga majani zinaweza kaza pishana hata wiki mbili. Ili mchicha huu ukiisha, tuta hili likiisha, wiki inayofuata mchicha mwingine upo. Wiki inayofuata mchicha, yani kuwe, yani mboga ipo wakati wote. Si ndio watumishi wa Mungu? Tunaelewana? Lakini ni mtu ambaye anahitaji na ana hamu ya mafanikio, ndio hicho nilikuwa nasema. Mtu ambaye anahitaji na ana hamu ya mafanikio. Hakuna mtu ambaye anapenda kushuka chini hata siku moja. Yaani ukiona kuna mtu anapenda maisha ya chini, lazima apimwe akili. Lakini kila mtu anatamani yani maisha fulani hivi mazuri. Kwa hiyo yani ndio sifa ya mjasiriamali. Kwani hicho kitu kianze kuzaliwa ndani mwako. Yaani ukijiona tu wewe umezima, yani utamani kitu, utamani maisha mazuri kutoka kwa watu wengine, ujijue una matatizo. Lakini unatakiwa yani ndani yetu kila mtu ameumbia kila kitu, yani unatamani we ningevaa kama mama fulani, ningesuka kama mama fulani, si ndio?
Kwa hiyo kuna yani yale matamanio, ningekuwa na nyumba kama ya baba fulani, ningekuwa na mashamba kama ya mtu fulani. Kwa hiyo yani huyu mtu anahitaji na ni mtu ambaye anahitaji na ana hamu ya mafanikio, lakini ni mtu ambaye anaweza kujitegemea. Ni mtu ambaye anaweza kujitegemea, yaani kujitegemea wewe mwenyewe. Kuna kitu watumishi wa Mungu, yaani hapa duniani mambo mengi sana, yaani ni muhimu sana kujitegemea. Usipokuwa unajitegemea utamlaumu kila mtu kwamba ni sababu ya kufeli wewe kimaisha, ni sababu ya matatizo yako, ni sababu ya wewe kushindwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitegemea. Vile vile ulivyo, kile kitu kidogo ulicho nacho, nimekwambia Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na ndani yako ameweka kitu cha mbegu. Sisi kwa Mungu ni kama mbegu. Nikasema hivi, mbegu ya mchungwa hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba yatatokaga machungwa 100 au 300 kwenye mti huu, au mbegu ya mparachichi ni hii moja, lakini huko mbele yatatoka maparachichi mangapi kwenye hii na zitatokeza mbegu nyingine ngapi? Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo wewe ni mbegu, kupitia wewe unaweza ukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo jifunze kujitegemea ili usione, yani kuna mtu mwingine anategemea mjomba, kuna mtu mwingine mamdogo, kuna mtu mwingine, yani kwamba nimesikia hapa katika mahojiano kwamba yani inatokea watu wanaacha kuja kukuona. Yes, ndivyo ilivyo. Hata ukiwa na mgonjwa ambaye anaumwa hospitali, siku za kwanza watu watamiminika, nadhani tunajua. Kadri siku mgonjwa ugonjwa wako unavyozidi kukaa hospitali, ndivyo watu wanapungua, wanapungua, mwisho wanakata. Unajikuta wewe mwenyewe ndio mpeleka uji. Yaani unakuta zile siku za kwanza, huyu kaleta kapula hili, huyu kaleta kapula hili, huyu kaleta hivi. Yaani huishiwi chakula, huishiwi maji ya kunywa, huishiwi vinywaji. Vitu vyote vipo hapo. Mwingine atakuja atakupa shilingi 10,000, mwingine shilingi 5,000, pole pole pole. Lakini inafika sehemu wale wote wanapukutika, hawapo. Kwa hiyo katika mazingira ulionayo mama, baba, usikate tamaa, ni hali ya kawaida ya wanadamu sisi. Kwa hiyo hizo hali zisikusumbue kichwa. Chomoa memory card, jitegemee. Si ndio?
Ndiyo.
Yaani zima data kabisa. Kwamba yani unasema kwamba sitegemei mtu kuniletea unga, sitegemei mtu kuniletea sukari, sitegemei mtu kuniletea nguo, sitegemei mtu kunilipia watoto wangu ada ya shule. Yaani ukiwa na hiyo akili ya namna hiyo, Mungu anakuchomoa tu. Ila akishaona tu umeanza kutegemea vitu na watu, anasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Kwa hiyo mjasiriamali, sifa nyingine, ni mtu wa kujitegemea. Jitegemee kwenye huo huo mtaji ulionao mdogo, jitegemee. Usiweke mawazo ya kusema kwamba fulani. Kuna watu yani, najua unapokutana na tatizo, kuna mtu anaweza akatoa hadi ahadi, mimi nitakusomeshea watoto, wanapotea hapo. Na ukimpigia simu muda mwingine anajua kabisa huyu anataka kunilipisha ada huyu, anakuminyia, anakuwekea kandege, anakuzimia simu kabisa. Unaumia moyoni. Kwa nini uumie moyoni? Jitegemee, chukua hatua, zima data, jitegemee. Akija mtu kukusalimia, asante Yesu. Asipokuja, moyo wako una amani, si ndio?
Amina.
Ila ukishaweka tu kutegemea watu, kutegemea vitu, kutegemea sijui fulani, moyo wako utavunjika. Utajikuta unashindwa kupiga hatua. Unaona kama wamekuacha, lakini kumbuka ambaye hajawahi kukuacha peke yake ni Mungu. Anakuwa na wewe masaa ya usiku wa manane ambao wengine hawapo. Yeye anakuwepo masaa yote. Na kuna muda mwingine unaweza kuwa na mume wako au mke wako kitandani, kuna maumivu kawa unayasikia makali mno, anayeweza kusikia ni Mungu peke yake, nakwambia. Kwa hiyo kama ni Mungu peke yake ndiye anaweza kujua kiwango cha maumivu unayopitia. Mimi siwezi kujua kiwango cha maumivu unayopitia. Kwa hiyo ndio maana naweza nikakuahidi afu nikasema watu wengine bwana wasumbufu. Kwa hiyo ahadi za watu zisikusumbue. Mjasiriamali ni mtu anayeweza kujitegemea. Wajasiriamali tupo hapa. Tupo. Mbona wengine waongee? Hamtaki kufanya. Kafanye chochote unachoweza kufanya, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Yaani usikate tamaa, yaani unaweza ukajikuta kwenye mazingira yako kweli umekata tamaa, umefika mwisho. Lakini anza hapo hapo. Si ndio watumishi wa Mungu? Anza kujitegemea, usitegemee watu. Wanadamu wana discourage, wanadamu wana disappoint. Mwanadamu anaweza kukurushia neno hili moja, ukatamani kama ardhi ifunguke, upotee. Kwa hiyo yani kwenye maisha yako chomoa ile memory card au zima kabisa data za kutegemea mtu. Afu ingia wewe mwenyewe kwamba Mungu ndo nimeingia na kutegemea wewe 100%. Kwenye huu mradi na kutegemea 100%. Kwenye haka ka biashara Mungu na kutegemea 100%. Sina mwingine, sina mjomba, sina shangazi, sina mama, sina wote wanachoka. Kwa hiyo ukisha nani hapo unajikuta unavuka. Si ndio watumishi wa Mungu?
Ndiyo.
Hilo la msingi sana. Si ndio?
Ndiyo.
Nadhani tumefika hapo mwisho, ili niruhusu maswali. Na kingine ambacho tu nikaa najaribu kutafakari tu, nikaa nasema epuka hofu. Yaani uepuke hofu sasa kwa sisi hapa sasa. Hilo ndilo kwangu nilikuwa nalitafakari. Tuepuke hofu. Na hofu, unajua unaweza kusema kwamba sasa mimi hata nikiweka hapa hizi mboga nani atanunua? Sasa mimi hata nikianzisha hiki kitu nani atafanya? Tuepuke hofu. Ndio kila nikasema kwamba kila mtu Mungu amempa kitu cha tofauti ndani yake. Lile wazo ambalo Mungu anakupa hilo hilo simama nalo na mdai Mungu kama hajakaa sawa. Kama linashindwa mdai Mungu. Wewe muombe tu Mungu kwamba Mungu, naomba nipe cha kufanya. Najua kuna kitu umeweka ndani yangu, nipe cha kufanya. Hii familia inanitegemea, sitaki kutegemea mtu yoyote. Alafu kingine nikasema hivi, anza kidogo kidogo na ulicho nacho. Anza kidogo kidogo na ulicho nacho. Maana ukisema nasubiri niwe na utele, utajikuta kila siku naishi. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kidogo na kile ulicho nacho, lakini katika uzuri. Anza kidogo na kile ulicho nacho na kwa uzuri. Ukisema kwamba nasubiri nije nipate mtaji wa laki, kila siku utakuwa unaahirisha, na laki inaweza ikaja kabisa. Lakini unashangaa laki imekuja, afu ile sijui nani sijui huko, unaenda Tukuyu, afu ile sijui nani unaenda sijui wapi Mbozi. Tayari ile laki ambayo kwa sema nikipata laki nitaanzisha mtaji, nitaanzisha biashara, inaishia yote kwenye safari. Mara yani hiyo laki imekuja, mara sijui fulani ameumwa, mara sijui nani ameumwa. Kwa hiyo anza na kile kidogo ulicho nacho. Usisubiri uwe na hela nyingi. Sawa watumishi wa Mungu. Nakaribisha maswali.
Kwa somo zuri. Kila siku mimi kwenye biashara yangu nilikuwa nasema labda nipate 100,000, 150,000 ndo niendelee nayo. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, utakuwa nasema mimi natamani niwe na laki. Kweli siku moja nilipata laki. Nilivyopata tu laki nasema niende nikanunue vitu fulani. Nikakuta wanapiga simu, mama mkwe anaumwa. Nikaenda nani hospitali pale. Ikaisha yote. Sikubaki na kitu chochote. Siku nyingine tena nikasema mtaji nianziage 100,000. Nikapata tena 80. Sikufanya kitu chochote. Nikakuta matatizo matatizo. Siku moja nikasema Mungu, hata nikipata 5,000 nitafanya biashara. Nikaanzia tu hata 10,000 biashara kidogo kidogo. Nikakuta kumbe biashara ndogo ndogo inafaa. Ndio maana nimefurahi kwa somo zuri. Tuwe tunaanzia hata vidogo vidogo.
Nashukuru mama. Umesikia jamani, kumbe kuna ushuhuda. Kumbe nilikuwa naongea hapa, kumbe kuna mtu ana ushuhuda unaoishi. Kwamba yani kuna namna ambavyo adui naye huwa anaangalia. Yaani shetani hapendi sisi tuinuke. Mungu anapenda tuinuke. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukiwaza kwamba mimi natamani, unaweza kuwa unasimulia hata kwa wenzako, natamani niwe na mtaji wa kiasi fulani nianze kufanya kitu fulani. Shetani analidaka lile wazo. Akishadaka tu anajua hii hela itakuja siku fulani, anakutengenezea tu mazingira ambayo hutafanya chochote. Kwa hiyo wewe anza hata kwa kushtukiza, amka tu anza. Anza. Na usikate tamaa. Kuna swali lingine jamani? Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawatia tu wenzangu moyo kwamba Letea wa kienyeji. Nikazatamisha kuku hizo mbili, zikatotoa vifaranga 15. Nikavichukua vile vifaranga, nikamwacha mama yao pale pale, nikachukua mayai mengine nikaweka pale pale, wale nikaendelea kulea. Wengine wale wakatotolewa tena 7, nikawachukua wakawa 22. Katika 22 saa hizi nina kuku 21.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nikaenda kuuliza dawa, nikasema sije nikafua kwa uzembe. Nikaenda pale kwenye duka la madawa, jamani, mimi nafuga kuku wa kienyeji na kuku nikatumia ile chakula cha kuku wa kulisha wale wadogo wanaitwa starter. Nikawa naenda kuchukua pale 2000 nawapa, 10,000 nawapa. Nikasema mimi sijui dawa, naomba mnielekeze dawa za kuzipa kuku za kienyeji, ila msinipe za mlongo mrefu, nataka za mlongo. Wakasema ipo dawa ya inauzwa 10,000, naipa toni moja kwa miezi 4. Kwa hiyo tangaa nizipe zipo zote 22, 21 ilikufa moja.
Sawa sawa.
Sasa hizi wana miezi 3.
Safi kabisa.
Ila sijawatoa nje, nimewafugia tu kwenye banda.
Safi kabisa. Jamani, unaona ushuhuda huu? Yaani unaweza ukakata tamaa ukataka uwe na kuku 300. Na kuku kweli wakiamuaga kufa wanakufa. Nadhani kwa wafugaji hapa mnaelewa. Yaani mpaka unakata tamaa sasa sijui niendelee au nifanyeje, lakini ndio hivyo, hatutaki kukata tamaa. Umeona mama hiyo mbinu aliyoitumia ya kutotolesha, nimeipenda hiyo mbinu aliyoitumia ya kutotolesha kwamba huyu kuku ametotoa wa kuku 15, amewatoa wale vifaranga, amepeleka mayai kwa yule kuku yule yule, amempelekea mayai, akatotoa awamu ya pili, amewachanganya, amepata hao kuku wangapi? 21. Sasa hao kuku akikua, akiwauza kwa 15,000 au kwa 18,000 mpaka 20, ana shilingi ngapi hapo? Kama 400,000. Si ndio? Lakini kuku 21. Lakini akiamua hiyo 400,000, si anaweza akafungua biashara nyingine ambayo inaeleweka. Lakini kwa mtaji mdogo wa wale kuku. Na alikuwa na kuku wangapi? Wawili. Si ndio jamani? Kwa hiyo tusije tukaona kwamba kumbe vitu vingine viko kwenye mazingira yetu. Au kuna wale watu wana mate ya kuku, yani kuku akishafika tu umri fulani ashavuta, chinja. Kuna muda mwingine tuvumilie na hayo mate, alafu tupate matokeo. Si ndio? Kuku anataga, yani hajamaliza yeye alijapoa hata kupoa, alishalipasua. Jamani. Kwa hiyo yani Mungu atusaidie. Umeona huo ujuzi, mtu mwingine ameshasikia hapa, anaenda kuutumia kwamba okay, kumbe kuku naweza nikamwatamishia hata mara mbili. Si ndio? Unatoa wale vifaranga unawalea vizuri kwenye boksi, unafanyaje? Kwa hiyo kama mtu unataka kujifunza, mama huyo hapo tayari umeshapata uzoefu. Jifunze, ulifanyaje? Ilikuwaje? Si ndio? Kwa hiyo kupitia haya, mama mwingine pale anakupa ushuhuda namna alivyokuwa anafanya biashara ndogo ndogo na saizi ameendelea kufanya biashara ndogo ndogo kwa mtaji wake mdogo. Nenda akajifunze kwa mama ambaye amejifunza, anavifanya kwa uhalisia. Atakwambia, mimi niliamua kufanya hivi, nimeweka genge la hivi, nimefanya hivi na hivi na hivi. Hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio hiyo kujifunza kila siku. Lakini mama yake akachukua hatua nyingine, akaenda hadi kuuliza sasa kwa wale wataalamu wa mifugo. Anauliza dawa gani nitumie, chakula gani nitumie. Lakini watu unakuta mtu tumejifungia tu, umejifungia, kuku wanakufa, umejifungia. Inuka, nenda kaulize, mimi kuku wangu wana kinyesi cha aina fulani, ili ni tatizo gani? Si ndio watumishi wa Mungu? Swali lingine labda au nyongeza, afu tufike mwisho. Karibu baba, na baba pale utamalizia.
Asante, lakini mimi pengine nimuongezee tu maarifa ndugu yangu hapa na wengine kwamba kuku wa kienyeji hatotoi mara mbili, anatoa mara nne. Zingatia tu yafuatayo madamu wewe umejizatiti kwa ajili ya kumfuga kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anapoanza kuatamia mara ya kwanza, ndipo uandae chakula cha kutosha kumlisha kuku anayeatamia. Uhakikishe mle kwenye vyakula vile ambavyo utakavyomlisha yule kuku anayeatamia kuna wanga, kuna mifupa, alafu kuna calcium, ambapo yule kuku akishatotoa mara ya kwanza, siku ile ya kwanza anapokuwa ametotoa kifaranga, ukishaona siku ya 18 kuingia siku ya 19, Anaanza kuonyesha dalili ya kutotoa. Siku ya 20 atakuwa ameshatotoa. 21 usiku, kama ulimwekea asubuhi mayai, tegemea 21 usiku utatoa vifaranga. Baada ya kutoa vifaranga, ingiza mayai mengine siku hiyo hiyo 21 usiku, na yale mayai uyaandikie namba. Upande mmoja yasiwe na namba, upande mmoja yawe na namba. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwamba kuku anapoatamia, hakikisha kila siku asubuhi unaenda kugeuza mayai. Mayai hakikisha mikononi hamna maji wala mafuta, muwe mkavu. Kama mlikuwa na maji, chukua unga ukuta mikononi, hakikisha mmekuwa mkavu. Kageuze yai asubuhi, tena kesho asubuhi anapotoka kageuze yai. Kule ambako kulikuwa na namba, geuzia ambako hakuna namba. Tena kesho kageuze hivyo hivyo. Ndani ya siku hizo atakuwa ametotoa. Tena siku zitakapotimia 21 zile katoe yale mayai, mwekee mayai mengine, ili uhakikishe una saa moja ya kumtoa aende akale. Kwa hiyo anatotoa mara nne, usije ukamwekea zaidi ya mara nne, anakufa, anafia kwenye mayai. Lakini kuku ana uwezo wa kutotoa mayai 20 au 18 kutegemeana na sifa ya kuku anayeatamia. Asante.
Asante, tunashukuru. Haya, mtaalamu mwingine huyo hapo, mtachukua namba yake ili mkaione kwa vitendo. Dada, karibu tumalizie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitoe ushuhuda kadogo. Dada alikuwa anaelekeza kuhusu hofu kwenye shughuli zako au mashaka. Mimi iliwahi kunitokea siku moja, bwana mmoja alinielekeza biashara ya kutoa hapa kupeleka Dar es Salaam. Nikachukua biashara nikapeleka Dar es Salaam, lakini wa kunifundisha akawa hayupo, kwa sababu huyo mwenyewe aliyenielekeza alikuwa hataki kunifundisha. Kwa hiyo nilipofika kule nikaanza kufikiria jinsi alivyokuwa anafanya kazi huku, nikasema kwani mimi nitashindwa nini? Mbona nilikuwa namuona anafanya kazi huku, anapiga debe huku, mimi nitashindwa nini? Lakini nilipofika kule, kwanza mtaji wangu ulikuwa kidogo, lakini nilijipa moyo kwamba huku utanisogeza, kwa sababu nilianza na mtaji wa shilingi 50,000. Kipindi hicho nauli ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni shilingi 7,500. Lakini nilipojitia moyo huku, nilipofika kule nikaanza kuwa na wasiwasi, nikaanza kuwa na hofu. Nilipofika eneo la kazi nikaanza kuogopa kupiga debe. Nikawa natembea kutoka kama hapa nafika kule chini napiga debe kidogo, hofu inaniingia, ninatulia, ninatembea tu. Sasa ikatokea nilipokuwa natembea, nilipokuwa nimepiga debe hapa, nikawa nimewaona wakaka wamevaa vizuri na madada wamependeza vizuri sana. Nilipokuwa nimewaona wale, nikakata tamaa ya kupiga debe, yani niliona aibu, nikaona aibu. Kwa hiyo nikapiga debe hapa, nikaendelea, wale watu hawakusikia. Nilipofika mbele nikapiga debe, nikaendelea kupiga debe. Wale watu niliopishana nao wakasikia, mmoja wao akasikia jinsi nilivyokuwa napiga debe, akasema wewe niitie yule kijana. Wakaniita, nikarudi nyuma. Lakini niliporudi, wale watu walinunua biashara yangu vizuri sana. Kwa pale sasa Mungu akanifundisha kwamba kumbe aibu ndiyo inayonifanya kwamba mimi nisipate pesa, kwa sababu wale watu nilipokuwa nawatazama kwa mtazamo wao, nilijua hawana shida na vile vitu ambavyo mimi ninavyo. Kumbe ndio wenye shida zaidi, na ndio wakanunua kwa kasi kubwa. Mungu akanifundisha kwamba unapishana na hela, yani hofu yako na kuwaogopa watu fulani.
Inakuwa ni shida. Lakini nimewaita nyinyi hapa, nataka tufanye mabadiliko na jamii ijue kabisa kwa kupitia huyo mtoto ambaye unalea, iwe baraka kwako.
Sione kwamba ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunafundishana haya, tunafundisha maeneo yote, ukijua kabisa si kwamba mkosi, si kwamba sijui ni laana, si nini, ujue kabisa ni jambo limetokea, ni Mungu ameamua liwe hivyo. Muombe Mungu ni upate upenyo kwamba lazima nifanikiwe. Na usisikie maneno huku na huku. Kuna mfano nasema kwamba ukiwa kama wewe ni wangapi wanafuga mbwa? Wanaofuga mbwa nyumbani. Safi. Sasa mbwa ule unaompenda ukimlisha, kama unapenda kama una tabia kumlisha, kupenda kumlisha nyama. Sana napenda sana kula nyama. Lakini siku moja uweze kuchukua nyama, uandae nyama vizuri, uweke kwenye fimbo, uchomeke hivi kwenye fimbo, alafu ufunge huku kwenye mkia nyuma huku, alafu kwenye mgongo huku, alafu nyama iangalie kule mbele. Kwa hiyo umwachie yule mbwa, atakuwa anafuatia kuchukua nyama, atafuata nyama mpaka afike, atakuwa anafuata nyama, anazingatia, asikii mbwa wengine wanaokubweka huku, asikii huku anasema nini, yeye anazingatia mpaka ifikie ile nyama, si ndio? Kwa hiyo malengo uliojiwekea uhakikishe kwamba unatoboa, kama huyu mbwa anapokuwa anafuatilia mpaka imkute ile nyama. Yaani yeye atakuwa anazingatia nyama mpaka anataka achukue ile nyama, lakini haifiki. Wewe endelea kusonga mbele, usiangalie mambwa mengine anayobweka huku, si ndio? Wewe zingatia kile kitu ambacho Mungu anataka amekusudia, au usishangae watu wanasema nini kwamba nini. Na ndio maana natakiwa kama alikuwa anaongelea mambo mengine hapa kwamba usijidharau, umefanya kitu kinakwenda kinakwama. Wakati wengine wanakatisha tamaa, wanakunyanyapaa, kama tunafundisha unyanyapaa kuondoa, sema niende pale, ana mtoto anatoa udende sijui nini, najua, lakini wewe fanya, Mungu atakupa njia. Wapo wengine wana huruma, sema ngoja tukamtie mkono yule, si ndio? Ngoja tukamshike yule kwa sababu ana, lakini jitahidi wewe katika mazingira ya usafi, si ndio? Yanakuwa safi, kila kitu chako kinakuwa smart. Wapo wenye moyo watakuja kukuunga mkono. Usiangalie wala wanasema nini, sawa? Kwa hiyo ninawapa homework, maana hapa tutaenda kumaliza tukila chakula, tutakuja hapa pengine Mungu tuangalie kama kuna nauli, tupeane nauli ili kesho tuje tena, au kesho hamji tena. Wangapi hawaji kesho? Asipokuja kwangu mimi ndio fursa. Wangapi hawatakuja? Andike vitu gani unafanya na unataka ufanye nini. Watengeneze mradi kwamba mradi gani ambao unataka kufanya, sawa, ambao unaona mimi nitaangalia huu mradi unao tija au hauna tija. Pengine nasema hivyo, pengine Mungu anaweza katoa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ila usije. Ukiona vipi inawezekana usije, sawa? Lakini atakaye kuja inawezekana ikatokea neema. Lakini nataka ukaandike ni mradi gani unafanya, alafu unatamani ufanye nini. Alafu kingine yani tunaenda kwenye practical, yani si mwalimu amefundisha, kwa hiyo tunataka tufanye practical tuone kwamba itakuweje. Kingine ninatamani, yani kuna kitu natamani tukifanye kuanzia pengine mwakani, kwa sababu kama mtaridhia, natamani nyinyi ambao mna watoto wenye ulemavu muwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Muunde kikundi, mtafute kama ni mahali pa kufanyia hata kwa pengine kwa mwezi hata mara sijui mara tatu mkutane au mara mbili, lakini mkiweka vizuri mfumo mzuri, muwe na kikundi mmoja wenu, tutengeneze kazi, mpango kazi kwa ajili yenu, mtakuwa mnafanya vitu gani ambavyo najua anasema kwenye umoja ndiko Mungu alikoamuru baraka, lakini ndio kwenye umoja shetani ndiko anakotupiga, hataki umoja. Kila mmoja anataka kutengeneza ubinafsi, anataka ni mimi tu, ni mimi tu. Sasa kwenye umoja, tunapofanya umoja vizuri, tukaungana vizuri, tukafanya vitu mabadiliko, ndipo baadaye anakuwa baadaye utakuja kufanikiwa mtu mmoja mmoja, lakini ile nguvu imetokea kwenye umoja. Ndio maana tunasisitiza muunde vikundi ili baadaye tuone namna gani Mungu akifungua milango kupitia kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuunda kikundi? Wote.
Wangapi wako tayari kuunda kikundi? Wangapi ambao hawataki? Kwa hiyo basi ni hilo niwape homework kuanzia pengine kama tuko tayari tuone kuanzia kesho tutakapo nani, tuweke mipango yetu vizuri, tutengeneze na katiba na muweke ni mahali gani mtakuwa mnakutana. Sijazuia ni zile kazi ya nafundisha hapa za mtu mmoja mmoja kule utakuwa unafanya, sawa? Mipango yako kule utakuwa unafanya vizuri, lakini siko ambao mmeamua kuja kufanya kazi pamoja, mfanye kazi pamoja, na kama mmezalisha bidhaa mkauze huko, mgawane, na utaratibu utakuwepo na viongozi na mapato yao yanaonekana. Sawa? Tumeelewana au nimekosea? Mmefurahi? Yeah. Kwa hiyo ninaomba hilo mlifikiria, lakini mtihani nimesema, hata mwalimu amesema kwamba kesho kutakuwa na mjadiliano, na mimi pia bado kuna masomo tutafundishana tena mengine kuhusu tabia, kuhusu tatizo la ulemavu inakuwaje, sisi tufanyeje. Ni masomo ya muhimu, lakini pia mwalimu atafundisha kuhusu tena ujasiriamali tufanye nini, na sisi wenyewe kujadiliana, lakini uje na ule mpango, tutajadili ule mpango sasa wa kila mmoja mmoja kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini baadaye sasa tuwe na wazo la pamoja sasa la kwamba tutafanya nini, tufanyeje, na naamini Mungu ataweza kufanya kitu fulani, kwa sababu mimi nasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, sababu kwa ajili yenu sasa nyinyi caretaker au wadau ambao mnawalea hawa watoto wenye ulemavu wa mahitaji maalum. Kwa hiyo kupitia mtoto Mungu anaweza kufanya kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tuende tukale sasa chakula.